Oh Lord, Secretary Dios, Galatas Guatasa, Gionamesa Dimitris. Oh Lord.
Iko nini?
Kale.
Kalele.
Hiyo ni first 11 ya juice.
Bora
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Nini? Nini?
bora.
Ngoja. Kuna mtu mpaka amekuja na handkerchief ya kulia hapo.
Mi niko na
Alikuwa amelia.
By the way, Rapcha jaibonga na wasi.
Raya. Ile time ile hatubonga na wase, internet ilikuwa mbaya.
Pale Emory hatukufungua lines cause internet ilikuwa mbaya.
Okay. Betty sasa?
Poa sana, unanisikia?
Yeah, tunakusikia.
Yeah, tunakusikia
You guy, unamsikia?
Namsikia fiti. Ni aje Betty?
Hey, rap.
Mambo ni aje Betty?
Hey. Hey, hey.
Wacha kivile.
Finally.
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 Rapcha nimeolewa US, Africa niko single.
Oh.
Dudomnare. Okay.
Dudobna.
Alafu
Winnie asikusikia juu.
kitu fani ni hakuna mtu akona namba ya Winnie Safi jo. Siku ya Winnie Safi ya kuongea na hii raya hayuko anywhere.
Acha nimtafute Instagram.
Yeah.
Tafuta Instagram.
Niwaambie
Winnie Safi.
Anaweza kuwa kwa hapo hivyo kwa live.
kinaibiwa. Kinaibiwa.
Zizi tungekuwa tushamwona hapa. Winnie Safi waganaji announce haraka haraka jo. So Betty nini kunaendeleaje? Wewe unakuwa New Jerusalem, unakuwa Jersey?
Yes, Jerusalem, yes, Jazi.
Yoga majazi kambaya.
New Jerusalem kukoaje?
Kuko poa, ni kushiba tu, tumeshiba tangu jana.
Yeah, mmekuwa mkikula.
Hey, tulipika turkey. Hii ndio the first time for the 6 years nimeenjoy holiday.
Oh, okay.
'Cause hii time niko na family, yeah. Hiyo time ingine either niko job au tuko invited somewhere.
Oh, yeah.
Mwezi pika turkey mkiwa wase wawili ama ukiwa peke yako.
Ina make sense. Ina make sense, ina make sense.
Kanya tumepika jana ilikuwa na kilo 7.
Yeah, okay. Kitu funny ni I don't think nishaikula taki. Nishaikuwa na taki lakini sijaikula taki.
Ah, ni poa.
Yeah. Acha nitoe za ovyo.
Yeah.
Bena ni aje?
Vipi vipi?
What's up?
Uko poa poa. Hii nini yako? Light, ulikuwa tunakuona then uka go dark. Uko area gani jo buda? So hata hatuwezi figure out kwa uko majuu, uko Kenya. Picha ime go dark jo. Uko wapi?
Maybe niongeza light kidogo.
Yeah, uko area gani?
Ni mtaa.
Mimi niko Stockholm.
Stockholm.
Oh, uko Stockholm. Udenmarki.
Hapana, Stockholm iko Sweden hapa.
Sweden.
Oh, Sweden. Stockholm ni Sweden. Ah, okay. Niko na Stockholm syndrome, you guy. Mpaka nasema syndrome. Because nimeona Nubian King. Nubian King ame lost jo, niona mcheki ana try to join. Stockholm kuko aje?
Ah, huko hili ndio kameshika.
Yeah.
Natumai saizi light iko poa.
Yeah.
Ya, mi kwangu you guys new ni bamba zaidi.
Thank you.
Asante, asante kwa kuona. Vile sisi sema tell a friend to tell a friend jo.
Nishawapatia matiketi kadhaa, ni vile huwa mimi siongeangi.
Thank you.
Ah, hiyo ni poa. Inafaa
Thank you.
Asante.
kuwa hivyo jo. Inafaa kuwa hivyo, yeah.
Nilikuwa nafikiria vile mmeketi hivyo, naona ndio Rapcha siweke kikombe chini ya sofa,
Yeah.
ningetafuta ka small stool hapo ka kuwekelea kikombe hivi, unaekelea hapo ikunywa kofi yako.
Buda ukitaka kununua stool hatuwezi kataa.
Hapa hivi, eh? Like,
Yeah. Yeah, Rapcha, vile si ujichocha.
eh?
Buda ukitaka kununua stool unasema tu.
We nunua stool.
Tume Stool.
Kuna nini tumekuwa tukifikiria juu ya ku get something kuweka mics hivi, because anaweza sema watu wanajua kuhandle hizi mics za hii place yetu perfectly ni mimi na Ian. I think because we use them too much. Ila inaitwa Rapcha struggle sana na hii.
Yeah.
So the best way ni kutumia ile mic arms. Kio kama watch podcast na notice so tumia mic arms. Na pia kuna maguest wana struggle sana. So I think with that hiyo kitu itakuwa na mic arm ni place mtu anaweza ekelea cup. So it's something we are thinking of.
Yeah.
We'll see if we'll get there, but ni kitu tunafikiria.
Yeah, step by step everything is possible and I
Anaona tukifanya yoga, eh?
Yeah.
Tukichukua cup.
appreciate you guys.
Yeah, thank you.
Asante, asante Buda. Wacha tusalimie chuo Mr. Nubian King. Mr. Nubian King, ulipotea mpaka nikaogopa maybe umeenda Afghanistan ukapigwa risasi ya rasa bado na heal. Yeah?
Acha mambo jo.
Yeah. North Carolina kuko aje?
Niko fiti lakini
Ama ulikuwa South?
niko north.
Uko North. North kuko aje?
Sijui change kwani
Si tuko fiti bana jo.
Yeah, kwani jana umeshibaje mako? Si tuko fiti sana jo.
Ni venye ni tunakuwaga sana pale Twitter, naonaga tu Dudo Nare jo.
Yeah.
Anakuwaga amepost hapo.
Niko hiyo area.
Yeah, tuna.
Unajua kuna hadi time nilikuwa nimeandikaga hiyo time kabla haijashika, nilikuwa naitwa Nubian King Dude of Nare.
Dude of Nare, yeah. Na nilikuwa naona post
Yeah.
Manze, nikacheki wa hii
zako.
Yeah.
ni kama itakuwa trademark very soon. Ikabidi nimechange jo.
Lakini jo Dudovnare jo tumefika 329 jo, tujafika hizi figures jo.
Yeah,
329.
Yeah, jo 329 jo.
triple figures.
Yeah, jo. Si tufika triple figures you get. What's wrong?
Nasema, oh yeah.
Triple hundreds.
Triple hundred, yes.
Kosiwaga kasuo mbili hapo.
Niko na 280.
Kuna time ile kuna siku moja ile tulifikaga so tatu ilikuwa, alafu tukarudi tena, so tuko tunachezeaga hapa, tukienda mbali sana ni tuchwani. So hapa kuna raya zile tumekaa tu juu ya Dudovnare. So asanteni. Mr. Brian ni aje?
Asanteni haya.
Vipi mwafu, vipi?
Tuko poa, tuko poa. Nini imekupelekaje jo? Thanksgiving.
Mimi sijabuy into hizi hiyo hype ya hizi holidays za huku.
Yeah.
So ilikuwa tu siku ya kawaida tu kwangu.
So leo ni siku ya kawaida. Leo mmerudi job nyi wote, kila kitu ni normal ama leo pia ni holiday bado?
Kwanza kuna ma jobs mingi zenye ikianza hiyo Thursday ni mpaka Monday.
Oh, okay.
So wengi wengi tunatulia tu from hiyo Thursday mpaka, unless uko na job za kando unafanya, unajua hauna holidays, but jobs mingi zimefungwa.
Yeah. Oh, sasa ni mpaka Monday sasa.
Hata unaweza angalia mahali iko online.
Okay.
Nimetafuta mahali nilikuwa na mahali naenda kucheki hao watu wana deal na matires, ma wheels.
Yeah.
So naona online imefunguliwa, naenda kufungua mlango wamefunga na wasemi kitu, so ni funny sana.
Oh. Oh, okay. Hiyo ina nini?
Yeah.
Ina nini? Si tumekuwa hapo ndani tunatafuta madeals. This time na feel kama madeal hazikuwa. Okay, at least vitu nilikuwa natafuta hazikuwa. The only thing niliona ni kama ile power station niliona nikiunveil pia huko US niliona zilikuwa zinachapwa 50%. But apart from that
Na wase pia wamesota labda
jo, vitu kama headphones jo, kuna headphones nilikuwa nimengoja zimetolewa $67 zikienda 62. Nashindwa hii sasa ni nini? But nafikiri itabidi tu ile kuzinunua tu. I think Jaira inaitwa hii ni na suffer, you guy, ina suffering in a Babylon.
Wow.
Yeah. Because hizi tumezitoa tu juu ya Dudovnari, hizi hazitokagi pale zilikuwa.
Hata sijaiziona.
Hujaiziona? Yeah, hizi hazitokagi tu. But lazima zingetoka juu ya the dude of fire.
Ziko sawa hii guy.
Jo. Dude of fire tukimpatia hizo hizi bonga.
Ziko sawa hii guy.
Yeah. Nani hapo alikuwa na bonga?
Ilikuwa mimi.
Yeah.
Nimecheki hii kampuni fulani ni kama inakaa inaitwa Timu.
Yeah.
Unaweza sema Temu. Wako na madili ingine fiti fiti hadi sababu unajua kampuni inajaribu kukam juu, alafu wako na madili.
Oh. Yeah. Ni kama nini fulani? Ni kama inaitwa nini? Ni kama Amazon fulani.
hizo, yeah, hizo
Ni kama tu Amazon fulani.
Oh, okay, wacha nitacheki Temo. So ni TEMO.
Temu, yani okay,
Temu, TEMU.
TEMU, yeah, Temu.
Oh, okay. Kush Muhoreri anatuenjoy. Yaani mko mpaka na headphones za wageni.
I don't know,
Hizi si headphones za wageni, hizi ni headphones za editing.
I don't know kama niingilie kiasi.
Sasa zitokagi. Hazitokagi hapo nyuma. Zinakuwaga tu hapo full time. So nani, hakuna mtu mwingine tena to join up? Okay, wacha ni sukume hii kitu chini nione kama kuna raya kawaida inaitwa Koech. Koech ni aje? Oh, okay. Instead of Koech ni JF Express. JF ni aje?
Nasikika poa cause na drive.
Oh, lakini ni kama ilikuwa imekata alafu ikarudi, so hatujui. Uko tu maraundi.
Ah, unajua natumia naenda napeleka watoi gym.
Yeah.
Niko na nimeona Raptor nikasema wacha nitume salamu za Mluya.
Oh.
Nimezipokea ndugu yangu. Unapeleka mavijana gym? Inafaa hivyo.
Siwe ndio inspiration man. Naona hiyo mgongo yako hata mimi nifike hapo.
Mgongo lazima mzee. Hata mavijana pia wanaenda zoezi.
Wazi man.
Asante, asante.
Poa poa.
Alafu kuna Koech. Koech ni aje jo?
Niaje mo?
Tuko poa, tuko poa. Wewe unajua uangaliaga kamera kaka suspect. Nakwaga ile.
Mm.
Ile uchukuaga angle lingine, je kaka suspect fulani.
Eh, eh.
Koech unasemaje jo buda?
Niko fiti, niko fiti. Leo nimeona Rapcha mazee, nimebambika mbaya.
Asante, asante bro.
So yeah, man, so nikasema hii ni special mazee in a way.
Asante.
So show imekuwa poa.
Thank you.
So unakuja show?
Yeah, na plan kukam.
Yeah.
So I think next week nafaa kuchukua tikiti next week.
Yeah.
Alafu niteremke nai ni juu nafaa kuwa huko for a week hivi, so lazima nikuje.
Oh, ulisema uwaga area gani? Uko LD?
Mi uko LD.
Oh, okay. Poa poa buda jo. Hiyo ndio inaitwa support. Tutabaki tumebambika sana kukuchekio side. Unajua?
Yeah. Ntakam.
Okay. Wazi wazi jo. Alafu kuna Blessed 112 alikuwa anasema 177 likes, 320 watching. Yeah, jo. Watu tupatieni likes jo. Tupatieni hizo likes jo.
Yeah, man.
Yeah. Alafu kuna nani ati Brighton Okotha akasema kumbe Rapcha ni mlunje, thought ni accents ame perfect and that he's cute. Ira ni Mugikuyu, ira inaitwa Kife.
Mm. Mm.
Ira inaitwa Kife.
Mm.
Lakini of course waga ime perfect the art of accents.
Mm.
We cheki mwa, unajua Rapcha alikuwa ameturushaje tukiwa toi mimi na Kibro.
Okay. Yeah.
Tulikuwa tukiona Wilberforce Wekesa. Tulikuwa tunajua huyu msee ni Mlunjede.
Yeah. Lambata.
Rampart.
Wallahi,
Yeah.
Eh.
unajua wewe ndio uliinspire mpaka kuna ule msee after wewe kutoka kulikuwa na ule msee anaitwa Lijodi Kokoto.
Eh, namjua.
Alikuja tena, tena yeye anakuwaga another dude of Nare.
Mm.
Alikuja tena do the same fucking shit, yeah.
Eh, eh.
So mpaka ile time hata ukikuwa ukifanyaga ile show na Chicks, yeah, ile time tulikuwaga tunakusikia, mi nilikuwaga nikijua hiyo time we bado we ni Mlunje.
Yeah. Eh.
Alafu kuingia Iko Nini nasikia pia wewe ni sasa wewe ni Msap.
Oh.
Manze, na ulikuwa my childhood celebrity jo. Nilikuwa motherfucker.
Eh, aye.
Yeah. But I think ilikuwa
Unajua
Unacheki.
Mm.
Lakini manze, yani ile time yenyewe mimi nitaweza sema ukweli na si ati nakupako ama nakunini. Ile time kuna venye mimi na Kibro jo tulikuwa gani tuko hooked up mbaya, kwa sababu ile design na hiyo accent fulani, kuna venye ulikuwa tu character fulani noma zaidi, unacheki.
Mm. Eh, inabidi, inabidi.
You guy, unajua, kuna time tumeenda kubuy fruits kwa streets, eh?
Mm.
yeah.
Mm.
So nakumbuka pale after bus station vile after kushoot we can update, so we are there
Mm. Ah, ah.
Yeah.
ni kitu kaa saa 3 hivi za usiku.
Mm.
So Rapcha na buy fruits kwa mother, alafu akamsendia na M-Pesa,
Mm.
Mm.
akamwambia angalia.
Mm. Aya, nakumbuka.
Nakumbuka akikwambia ati tangu lini Mluya akaanza kutumia jina ya Kikuyu.
Mm. Mm. Nakumbuka huo madha.
Niko like, damn, unajua hii raya na nini vioja.
Mm.
Yeah.
Ah, alinitupa nyuma mbaya sana huo madha.
Alizusha.
Mm.
Eh.
Na ni mother mzee.
Mm.
'Cause madha wazee walikuwa wana represent sana.
Mm.
'Cause of course story ya Rapcha inakuwaga interesting 'cause mi bado mukumbukaga the first time.
Mm.
'Cause mi unajua sikuwa mtu, you guy nishai confess sikuwa mtu wa vioja. Kuna time niliacha kuwatch vioja after, so unajua tu zile zetu za hii inafika hii level.
Mm.
So hii raya ilienda ikapata, ulienda ukapata na ule mlami ama ni Angel, nani alikwambia kuja Ghetto Radio?
Mm. Mimi nilikuwa best ya Ninka.
Yeah.
Mm.
So hii raya ishakuja jo. Alafu tukaiambia like tunatafuta comedian, so ingia hapo. Ishaingia kwa booth iko sasa ndugu yako iko like buda jo. Yeah, yes.
Hii ni urban.
Yeah, this is an urban whatever station. Enda unini.
Mm.
Au sijui ulirudigi na joke gani? Kuna joke ulirudigi nayo sasa ka Rapcha, na ilikuwa joke chafu but ilikuwa funny.
Mm. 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 Siwezi nikaikumbuka you guy.
Nakumbuka kila mtu alipasua.
Mm.
Unacheki vile Musa Magaira yeye kumbukagi jokes zake.
Yeah.
But kuna joke sasa alirudigi nayo, alafu hiyo ndio naweza sema ilikuwa the birth of Rapcha. But still hii side ingine pia ilikuwa it's also a strength, hii side
Yeah.
Mm.
ya kuweza kudo accents.
Yeah.
So getting that perfect balance and nini, Now you have the beast that we have, you get.
So kama
Yes.
But
angejama angekuwa hapa.
yenyewe iko unajua ungejam ungekuwa.
You know?
Naelewa. Unajua pia nini, vile ulisema nilielewa tu. Because unajua nilikuwa naenda ma area mob sana. And then unajua around hii time ndio maradio zilikuwa zimeanza kuchukua ma comedians. Sijui kama unaweza kumbuka.
Yeah, nakumbuka.
Tukianza na I think ilikuwa ni Kiss ndio walianzaga hiyo story. Sikumbuki poa.
Na Nyambane, yeah.
Ni Radio Africa ndio walianza hiyo story.
Mm.
So hiyo time ma radio presenter wengi wale nilikuwa nasikia wakiwa na accent. So nilikuwa na assume itawaka.
Yeah.
And then nilikuwa sijasikia radio presenter mwingine ama sijasikia comedian mwingine mwenye anapiga shughuli bila accent.
Yeah.
So ilikuwa ni kama the thing hiyo time.
Yeah, ilikuwa the thing. Yeah, so ilikuwa interesting sana 'cause mi hiyo time ungeniambia ati wewe ni wewe, lakini raya tunajua saizi.
Mm.
'Cause mi hata vile uliishia nilijua tu hii raya itairudi.
Mm.
Hii raya haiwezi comedy hii raya. Wacha hii raya irudi. Vile ulirudi jo nilishtuka jo.
Raia,
Nilishtuka mbaya. Eh?
niseme kitu ama?
Yeah.
Yeah, unaweza sema, yeah.
Kuna sometimes back mlikuwa mmepiga story ya toothbrush.
Yeah.
Mm.
I think ilikuwa ni story ya Rapcha akisema alikuwa ameenda juu show fulani mahali, then ikaenda ikaenda ikakuwa.
Coach.
Yeah, coach. Yeah.
Coach, maoni yangu, if you wish,
Yeah.
Toothbrush is a great guy. Kama unaweza pata njia moja ya ku connect kwa hii show ya Rapcha, the guy has numbers. I don't know kama mnaweza pata njia tu ya ku just talk to him.
Oh, Rapcha bana nyubo ngana toothbrush.
Toothbrush, last time nilikuwa na namba yake, hiyo simu ilipotea. But huo ni msee mwenye najua mi kutoka nikiwa mtoi. Huo msee amekuwa MC.
Yeah.
Ni MC deadly.
Oh, okay.
Tangu nikiwa mtoi mdogo, my event karibu zote za ghetto. Watu walikuwa wajua yeye ndio MC.
Oh, okay.
Hiyo ni passion yake na ni job yake.
Okay. 'Cause hiyo nini ilikuwa nini kali sana. But
Na pia mkipata nafasi one day muite host him. I think you will love it beyond.
Unamjua?
I know him very much completely.
Unajua toothbrush? Yeah. Oh, kwani mlikuwa the same circles na Rapcha pia kwani?
Mimi
We ni msee wa hizo maeria za Eastlando, Bangu coach.
ni hapana Azizi. Mi ni jamaa wa Kibera mbaya.
Oh.
Yeah.
Mm.
But tumefanya shughuli mingi sana na Toothbrush.
Toothbrush.
Mi mwenyewe nishakuwa MC vitu mingi sana. Mtu kama Churchill, najua na Churchill very close. So hiyo ujinga ujinga tu ndogo ndogo za stage, hiyo tumefanya vitu mingi, but I would think just in a way just get him.
Sasa tutacheki, unajua nini kile hizi vitu hazikuwagi simple vile wasofikiriaga, inakuwaga there is a lot of stuff involved, eh? Hawezi nini 'cause naona gata naona zizi, it does not work like that.
It's just a phone call away.
Like you're like there has to be a phone call, there has to be a budget, there has to be a yeah, zizi zizi inakwaga
No. For the budget, sometimes we can do it the budget way, but we can do it the community way.
nakwambia inakuwaga ni process sana. Kuzmuchekigeta ile kunaweza pata kuna guest amekuja hapa akabamba watu kidogo, so ameandika kwa comments, "Involve him in the show." Like, oh, msee tayari yuko na life yake, yuko na vitu anadu, yuko na, but we'll see. Since Rapcha amesema bado anaweza bonga naye na anamkumbuka, tutaona like what that involves, eh?
By the way,
But yeah.
Yeah.
Rapcha.
Yeah.
He's a good guy.
Hey, Rapcha.
Yeah.
Yeah. By the way, Rapcha, mimi sikuwa nakujua. Mimi encounter yangu ya first ni interview yako vile ulitokea.
Oh, hapa hivi kwa iko nini?
And I thought you're the funniest person nishaisikia. And that was my first time, man. Na ulikuwa funny to death. After hapo, man, I cannot miss it.
Oh.
Weekend Update. So,
Shukran bro.
yeah, your interview was so funny. You know,
Yeah, hii raha ilikuwa hiyo nini interview geuko ni mada.
Yeah, 111.
Alafu unajua ilikuwa pia, I think that was our first sit down mi na wewe.
In front of a camera, I think like in 8 years ama
Take it, but I'll try and get into live.
Mm.
Tulikuwa tumekawia.
tulikuwa tumekawia.
Last time tulibonga ilikuwa tukimaliza ile shughuli ya ilikuwa KQTV.
Yeah, QTV hizo siku.
Ilikuwa.
Alafu tukatry Mambo Beard, I think tulitry Mambo Beard, haikuwork out.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Alafu I think zile tu zile za buda, si tupatane next week to do, alafu next week ina turn to one week, ina turn to ina turn to, yeah, ikaenda pikiwa like a very long time before tukae chini.
Mm. Yeah. Yeah.
So hii ilikuwa like the first time tumekaa chini, nilikuwa nimeisha, ilikuwa like ilikuwa hiyo show ilikuwa true, hiyo show ilikuwa true sana.
Mm. Mm.
Deogratias Giavira, asante sana for the super chat. Unajua Deogratias, kuna time Deogratias ameingia hapa amevuruga watu,
Mm.
Akachachisha ase.
alichachisha hapo watu akiambia wasee vile anataka kurudi Kenya.
Eh.
Yeah. So
Hii si time poa ya kurudi Kenya, so. Ka uko majuu, maintain kiasi.
yeah.
Mm.
Mm.
Aya, alafu LC pia anasema new Rapture from Iko Nini, dude is fire.
Rapture unasema hii kwanza, wazee lazima
Yeah, hii raya tumekuwa nayo in the jungle like since.
Mm.
Alafu unajua kitu moja, ukitaka kujua vile life happenigi interestingly, you guy, cause kuna mtu hapa nafanya tuna echo, ilikuwa nani?
Mm. Mm.
Ilikuwa Mkambodia. Mkambodia, tumia headphones, eh?
Mm.
So story ya Rapture waga interesting sana, like sasa sisi kukam kuwork pamoja, cause me I was never supposed to work with this dude.
Mm.
Mm.
Aja hivyo you get, cause kile ilikuwa ina happen ni kulikuwa na breakfast show.
Mm. Nakumbuka.
Breakfast show ilikuwa gani? D na Rapture.
Mm.
Mm.
Alafu cause hiyo breakfast kumetry wase wengi, all formats were not working. Then sasa nikaangukiaga ile trip niliangukiaga majuu, nakumbuka.
Mm.
So vile nilishia States, nikisikiza radio za States na notice, si wakuagi kama sisi, they talk about different things.
Mm.
Unajua siku kukua like kama saizi kule, like there is online, you can learn so much about things hivi. So States ilikuwa the first place ile nasikiza like this is the breakfast show, hii link wanabonga juu ya sports, the next link wanabonga juu ya movies, the next link wanabonga juu ya like, hey, how do they do this?
Mm.
'Cause Kenya sijui ushai notice, Kenya nakuanga leo tunaongea kuhusu kwenda kwa gari,
Mm.
Mm.
kwenda
Mm.
Mm.
kwa bullshit, yeah?
Yeah, like 2-3 links ni kutry kuintroduce today's.
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, the topic.
So now nikarudi
Yeah.
Mm.
Kenya, Dia kahata show. Nika like damn, Dia kahata show ingine, nikasema fuck it, wacha niingia kwa studio. So vile niliingia kwa studio, ndio sasa mnaanza kudo show na Rayo na notice, hey, hii raya nikienda hivi inaenda na mimi, hii raya ikienda. So ilikuwa accidental tu kabisa, and it was
Yeah.
Yeah.
like one of the best accidents, cause by that tukaenda tukiwa mabeste kabisa, alafu ikakuwa like
Oh. Mm. Mm. This man
Mm?
yeah, ilikuwa nini, ilikuwa like such a,
tells the truth. That's it.
Ilikuwa fiti sana you guy.
that's one of the best coincidences ishai happen, like
Mm.
Okay.
cause kama D hakuwa na miss job, hatungewahi jua tukanini, cause tukaanza kufanya hiyo show mi na ira, I think tulidu miezi kaa 2,
Mm.
Yeah.
tukapata ad ya Safaricom. Tulikuwa the first people ku advertise
Tukapata.
Star 5 4.
*544#.
Si ndio tuliintroduce internet kwa simu
Yeah.
Mm.
because hiyo ilikuwa internet kwa phone.
Yeah.
Eh. Mm?
Okay. Nani huyo?
Mm?
Nani huyo kuna msee ameingia late hapa nana, wacha try kuona.
Juu nasikia.
Mwenye alipika taki nini?
Ai, ilikuwa Bena kwani?
kula taki.
Mm?
Inakaa ilikuwa Bena. Mtu yote ule alikuwa na nini?
Kweli tulikula taki.
Mm.
Yeah. So that's one of the best coincidences.
Mm?
And yeah, you get now it's been like 16 years za kujuana.
Yeah. Mm. Mm? Ay, guy tumekawia jo. So ulikuwa nasema hiyo time tulikuwa internet ilikuwa strictly kwa cyber cafe. So Safaricom walikuwa wanatry ku get wase kutumia internet kwa phone. Na nakumbuka tulikuwa tuna advertise ka 8 MB. Nasikia Thiongo?
Mhm.
8 MB 24 hours a day.
8 MB. Mm.
Na ilikuwa iishi.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa kaishi au ka 8 MB.
Alafu zilikuwa zile ads. Hiyo ad ilikuwa mbaya. Tulichotewa you guy, and in hindsight lazima tuseme ilikuwa mbaya.
Eh? Mm.
Kulikuwa zile za, je, buda, ushaingia Facebook? Yeah, nishaingia.
Mm. Nacheki toto si tortoise.
Lakini tulichotewa. Ila only toka tu hivi ukaenda ukabaindae.
Yeah.
Nitoka tu ka nimechukua ndae.
Yeah. So ilikuwa
Ilikuwa ni fit sana Safaricom. Lazima niwapigie, shukran.
yeah, but ad yenyewe ilikuwa horrible.
Mm. Mm.
Mm.
The ad writing was just, alafu nini, you get tulikuwa tumetandikwa makeup.
Mm.
Ukiangalia makeup tulikuwa tumetandikwa.
Mm.
Oh. Tandikwa makeup mpaka hata huwezi fanya.
Ilikuwa Unajua advert hiyo time si makosa yetu.
Ilikuwa serious.
Ad zote hiyo time zilikuwa hivyo.
Alafu kuna ka reflector pale.
Mm.
Yeah, tukishoot kulikuwa na ka reflector juu ya roof.
Mm. Yeah.
Kuna moja tulishoot West kwa roof ama.
Yeah.
Kuna ka reflector.
Mm.
But ilikuwa interesting. Those were many, many years ago. But me ile kitu tu nikam kunotice ni life hauwezi jua ni akina nani utawak nao, 'cause hii raya ilikuwa by accident, alafu ikaenda up ikiwa like hii, 'cause hiyo ndio hiyo ad ya Safaricom ilitoka hapo, raya ilitoka hapo.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Like a lot of stuff zilitokaga hapo. Alafu I think even around your time tulianza kuwork ndio nikakwambia ufanye stand up, ama niko nishakwambia before hapo ndio kitu sikumbukagi.
Yeah. Zi.
Ilikuwa after hii time tulianza kuwork pamoja.
Yeah, ilikuwa after.
Okay, ndio ikakuwa nini. So yeah.
Mm.
And then now it's been like 16 years. Kuna mtu yako ana exist saizi, raya iko hapo ina bang mlango kwa keja.
Huh? Huh?
Yeah, anasema iko nini.
Time fly, man. Time fly sana.
Juu kama mwenye ako 8 years old.
Eh? Mm.
Yeah.
Ako class 8, sahii ako around 13 14.
Mm. Ah, 14.
Yeah, so ilikuwa nini,
Mm.
alafu kuna Samuel akoniza, apart from Kilio cha Haki uliwairap tena, you guy?
Ah, zi. Si kurap. In fact hata hiyo Kilio cha Haki ilikuwa ni project ya free. That's why nilikuwa ndani. Ilikuwa ni project ya dem anaitwa Ninka, ametoka Netherlands.
Yeah.
So alikuwa na try kuleta like marapa wote wa Eastlands pamoja. So kulikuwa na hood zote, kulikuwa na Korogocho, Mathare, Dandora, Umoja, kulikuwa na raya mob.
Yeah, unacheka nini?
Mm.
Tuko tukizira tunateseka, tunateseka.
Mm. Mm. Eh?
Watana wa vijana wa ghetto tu.
Lile like, every time tunaulizanga Rapture about his rap career.
Yeah.
Aenanga atupelekanga segemnek.
Zi.
Hata akituambia track gani, hatuambii verse yake ni gani. Because all those dudes, I think ilikuwa Safariation na sound too the same.
Yeah.
Tulikuwa tuna sound the same wote. And then pia hiyo album kuna wasee wengi sana walikuwa wa new kwa apart from Ukoo Flani ambao walikuwa pia wengi because walikuwa na tracks mob hapo sababu ndio walikuwa na experience ya kurap.
Yeah.
But kulikuwa na raya mob sana kaa sisi tulikuwa tuja rap hiyo kwa studio kama hiyo professional before, na kulikuwa na maboi wengine walikuwa wametoka Bangu, siwezi wakumbuka jina.
Yeah.
Kulikuwa na maboi wa Umo, kulikuwa na maboi walikuwa wametoka Buru, Tena Estate. You guy, ilikuwa ni jeshi, si jeshi.
Yeah.
Ilikuwa around 40 guys, watu wengi sana.
Kush Muhoreri anasema shaskiza ngoma iko inaitwa Ni Sisi Lakini Sio Sisi.
Ni sisi you guy.
Lakini sio sisi.
Ilipigwa beatbox na Mlami.
Okay.
Tuliingia tukakosa beat you guy.
Na need kuisikiza. Aya, alafu unajua nimenotice kitu moja jo, tujasalimia Youngest Maumau.
Mm.
Youngest Maumau ni aje jo?
Niko fiti mzee, nilikuwa nangojea nifike kwa nyumba jo, haina mambo.
Iza buda jo. Tumekusahau. Qatar kuko aje?
Qatar kuko fiti.
Yeah.
Nimeharakisha jo ndo nifike hapa nionane na Dude of Nare.
Oh, the dude of fire.
Sababu manzee, the last time nilikutana na yeye ilikuwa sijui 2019.
Eh.
Ilikuwa kwa kashow fulani hapo Kayole manzee.
Wapi hapo?
Nenda kusupport DJ fulani.
Oh.
Kuna klabu fulani ilikuwa mpya hapo, ilikuwa nimeenda kusupport Cause, DJ Cause, unajua DJ Cause.
Eh. Cause namjua.
Ilikuwa hapo kwa hapo kwa wa kamera.
Croc. Eh. Ah, namjua.
Sasa tulikuwa tuwasaidia saidia hapo manzee.
Oh, ulishaendaga Qatar. Najuaga. Cause bado uko Buru ama
Bado kwa area za Thika siku hizi.
alifaidika? Oh, ako Thika. Ah, ni DJ mkali.
Oh, alafu kuna raya inaitwa Stormzy Dave.
Mm.
Stormzy Dave alikuwa anasema big up these dudes, legends. Unajua Stormzy Dave, hiyo jina yake ni very very close to Stormy Daniels.
Storm, yeah.
Mm.
Unajua Stormy Daniels, eh?
Mm.
Unajua Stormy Daniels?
Yeah, man.
Zizi.
Hey.
Kadem fulani kalikuwa kanakunjwa na Donald Trump.
Mm. Mm.
Yeah. Ilibidi Donald Trump akachotea, si ndio?
Mm.
Yeah. Alafu chiki
Non-disclosure.
Mm.
election ya US inasemekana Trump anaweza rudi jo.
Kwani
Mm. You guys are Trump akirudi, si tutakuwaje?
mwao
I think hakuna shida. Mi
Una.
Si ni Ruto arudi.
unajua kitu moja
Mm?
kitu imeni disappoint ni kitu imeni disappoint ni vile nini Democrats wamehandle history na happen Middle East, eh?
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm.
Ile unajua Trump angekuwa na duzo ujinga ninge understand, unacheki.
Mm.
But jo asejo you guy ajali jo Arabu, jo Arabu anakapitia.
Mm. Wanakapitia jo, alafu niliona manzee ya wajali jo mpaka tutoi
Arabu anakapitia. Watu wana dedi jo pale.
wanapita tu nao wote. Mm?
But can I maybe put in a sentence?
Zile raya zijali. Yeah, try kuisema na lugha ile hatutablokiwa.
Tunajua ufai kuwa discuss.
No, okay. Ukiangalia hiyo raia, ukiangalia hiyo raia ya mali kanaumana ndio wana control US. Ndio maana US haiwezi pinga hiyo vita ikiendelea.
Yeah.
Hiyo ndio maana hata ukiangalia like according to the UN charter ni kwamba like vita ambayo inatumia flight airplanes inafaa ikuwe sanctioned.
Yeah. Yeah.
But hawa jamaa wanaamkanga tena mandege zao na walipua wengine, lakini hawajaiambiwa wasimame. But ukirudi back to nini, to US,
Yeah.
most of the senior guys kwa US government ni Waisraeli.
Yeah.
So how do you expect kukuwe na a different answer?
Yeah, but wana kila wanapitisha si unajua kuna ile level ya yani unadedisha kila mtu jo.
Mm.
Yani imekuwa mpaka imekuwa ni sad sana the fact like watoi
Wacha ni mwa
Mm.
imekuwa yani kuna level ingine ile ya like sawa hawa watu walifanya hivi, but wow.
Yeah.
Alafu vile wanajichocha anasema sijui tutawamaliza, alafu wanaita wanyama.
Mm.
Unajua ukianza kuita watu wanyama ni hivyo.
Mm. Mm.
Kuzata walami wakikuja Kenya walikuwa wanatuita wanyama.
mwa
Mm.
Nao walitudedisha.
Haya jamaa wako fiti kumaliza hiyo story.
Yeah, wana nini?
yo mwa
But si poa, si poa.
Yeah, si poa, si poa.
we, wacha niongeze.
Vipi vipi Nubian?
Unajua ni aje, hata ukisema hivyo na kwanza unadhani hizo siwezaje sema mabomu zenye wanarusha huko, kwani unadhani zinatoka huko kwao?
Yeah. Sisi natoka huku kwenyu, sinajua. Si ni huko kwenyu jo.
Ni huku kwetu tu, yani yote 100% ni kitu imeconfirm na
Yes, unacheki ndio unacheki nasema hiyo ndio shida niko nayo na Democrats like nyinyi ndio mnafaa kuwa sijui watu wa diversity jo, lakini hakuna diversity, ni huwa Ike Mwarabu anakapitia mpaka unamuonea huruma jo.
hakuna.
Yeah?
Lakini hii ni vita yao juu. Hii ni for long,
Ni vita yao. That's why unachikiara tutumie ile lugha ingine kuse unaweza tumia hiyo lugha alafu kue. Saizi unajua acheki na mtu yote, mtu yote yule anago anasema wanadu kitu wrong, wanajam na wewe saa.
Na niliona mpaka kwa mtandao ukiandika
Yeah.
kuna watu kama raya mbili nimeona sasa.
Yeah.
I think wanatoka, hawatoki hiyo country, but ni Waislamu walikuwa wanasema wameblokiwa na social media karibu zote. Jua kubonga stori za huko mahali kuna nuka.
Yeah, yeah. Yeah. Wacha tuende Star Wars kiasi.
lakini X kweli
Yoda, Yoda ni aje?
Ah, poa poa bro, ni aje mwa.
Uko area gani?
Ah, bro, mimi niko Belfast, Northern Ireland,
Oh, damn. Okay. Uko Belfast, mimi niko naiona tu kwa ile show yako
Belfast.
Hmm?
Rapture.
Eh.
Sons of Anarchy jo.
Eh?
Walikuwa na zi-import. Walikuwa na import hizi kutoka Belfast.
Belfast. Eh?
Yeah.
the home of the Titanic.
Hata kuna movie ilikuwa inaitwa Belfast, eh?
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah, majuzi, yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
Yeah, I think it was nominated for Oscar. Yeah.
I don't think I watched it. Ni movie ya nani Iraya?
Black and white hivi. Yeah.
Alafu iko si movie iko na Iraya inaitwa nani huyu?
ni black and white well.
Ira ilikuwa nini? Ya Rome.
Colin something.
Yeah.
Ile msa Rome. Okay, nilikuwa nafikiri ile iko na Colin.
Yeah. Ule Caesar mwenye alikaa Caesar.
Okay.
Yeah.
So Buda, Belfast kunasemaje?
Ah, Belfast ni kupoa man, kumetulia, mvua, wet, windy, rainy.
Yeah. Umekuwa huko miaka ngapi?
So, sijakuwa miaka mi bado nimetoka tu Kenya, niko tu hapa like saizi ni 3 months hata.
Oh, okay. So ulituondokea
So, wakati story za Riggy G zili oh, nitakuwa narudi na plan kurudi yani once in a while, lakini si ati narudi permanent.
ama unarudi? Yeah.
So yeah, so tutakuwa tunakuja yani once in
Yani 3 months ushatusahau.
Mm.
Ashai make permanent.
a bro, kama
Eh?
Alafu pia nini?
Ian, kama ile story ya visa yako, kama story ya visa yako ingeingiliana bro, after 2 days ungekuwa ushasahau Kenya bana.
Yeah. Ah, we'll see.
Alafu uko huko ni job ama kumarika ama ni?
Yeah.
Azizi bro, mi niko job. Nilikuwa job Kenya, nilikuwa daktari hapo Nakuru.
Oh, okay.
So niko natoka menuka msee, ikabidi nijitoe.
A daktari.
Yeah. So uko we ni doctor bado ama unapanguza watu rasa?
Mi ndio na work kwa NHS, sijui kama umesikia NHS.
Oh, okay.
National something.
Oja reason nakuuliza ni nasikia kwa sana nasema like Kenya utakuwa daktari ukienda US unapanguza watu matako. So at least uko una bado unawakaka daktari bado. Wana recognize zetu.
Ni daktari tu yani. Kuna so many professionals kutoka Kenya, nurses na madaktari nini wanakuja huku.
Oh, okay. Okay, hiyo ni poa. Hiyo ni poa. What?
So lakini na plan kuja hiyo 19th hiyo December nikuje ni support Dude of Nair.
NHS inamaanisha nini?
Yeah.
Eh, kuja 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 kuja.
The dude of Nair.
Yeah, dude of Nair.
Uga hata amekuita na accent ya
Didomnea.
Yeah.
Irish cho.
Kuna nani hapo?
Yeah.
Kuna huu msee pia ni neighbor wako jo. Naona vile amevaa vitu zingine za baridi. Anaitwa Anthony Mwaura jo. Ni neighbor jo.
Wadhogoto.
Yeah.
Wako wapi?
Yuko next to Britain. Yeah, but yeah, yuko Brito, yeah. Si no, Ireland haikuwagi Britain, si ndio? Belfast si Britain, ama Belfast iko Northern Ireland?
Northern Ireland.
No.
Northern Ireland ni part of the UK. Actually UK ni four countries: Northern Ireland, Wales, England na Scotland.
Oh, Belfast iko Northern Ireland, eh?
Iko Northern Ireland, yeah.
Oh, damn. Sijui kwa nini niko nafikiri Belfast iko Ireland yenyewe. Okay, Northern Ireland.
Mm.
Ina make sense cause hao ndio wanasell. Oh, okay, sawa. So mko Brito nyi wote wawili. Cause nani uko? Wewe uko Scotland, si ndio? Mara nimepoteza.
Ah, mi niko like England sasa.
Uko England wewe. Uko England alafu Maiko iko Scotland. Maiko amepotea siku hizi jo.
Yeah,
Maiko uko wapi? William iko Brito pia. Kaskoronga. William namcheki hapa.
yeah.
Alafu kulikuwa na ule mse alikuwa anatujoin from Brito. Alienda gapi jo? Nakumbuka mse.
Mm.
Mse fulani alikuwa buda, alikuwa watu wake ungaona kwa background. Kwa anaitwa nani jo? Back in the days.
Alafu alikuwa anaongea sana yeye.
Yeah, alafu akadisappear tu.
Shamkumbuka.
Ni kama ule mse alikuwa anaitwa Obi wa Brito, awa Germany. Alidisappear tu.
Mm.
Yeah, kuna wase walikuwaga hivyo.
Alikuwa na join live zote, alafu akijoin alikuwa anaongea sana. Yeye ndiye anaongea sana.
Yeah.
Mm.
Alafu akaishia. Kuna mse alisema ni yule soldier. Alikuwa ka soldier. Yeah, nakumbuka kitu kama hiyo. Yeah. Alidisappear Obi, mse fulani kwa Brito akadisappear. Siku hizi self-made hutokea once in a while. Ka last week alikuwa, this week hayuko. So kuna kuwaga na hizo.
By the way, mimi umisingi, pole kwa kuinterrupt, mimi umisingi live zako, huwa nakuja kusikiza baadaye. Like now nimekuwa nikirudia my episode zenu yani saa hizi niko like na saa hizi niko ile episode Dude of Nair alipatana na dem hapo mausiku usiku hivi, mzee dem amechapwa na light na kamsupa kwenda nayo.
Yeah. Ndo ile kwa amemfinyia macho. Hayo ilikuwa funny sana hii.
Besi yake.
So yeah, na misingi my life sijui kwa nini, but this at least leo nimepata na ni good ku catch up na nyinyi jo.
Yeah.
Yeah.
Vile Nairobi West ilikuwa base yangu mbaya.
Leo umepata special.
Yeah, jo.
Shukran, shukran.
Special edition, yeah.
Yeah, ukicheki nile so unacheki hao wawili, hani wase wako na experience ya machokosh. So mimi ndo sasa unacheki mimi niko on the right side.
Yani
Mm?
Eh? Hizi ni raya ziko na experience ya chokora hii.
Eh, eh.
hata mimi nilikuwa Eastleigh pale section 1.
Mm,
Mm.
Sikuwa mbali na Dude of Nair. So nili grow up hapo pia.
Oh.
So yani niko na hizo my experience pia machoko jo.
mm.
Yeah, uko napita na machokosh.
Ah, ah.
Okay. Okay, nawaona nyinyi, nawaona nyinyi.
Shaipakwa shonde. Story na shonde.
Yeah, 'cause hiyo nini, kwanza Rapture, hiyo I think pia ni joke.
Yeah. Mm,
Hiyo joke nilikuwa nafikiri iko ina deserve stand up.
mm, eh,
Vile Rapture alikuwa anasema ati dem hana macho moja, tunafikiria na wink.
mm.
Ati sawa, sawa, nimekubali jo. Acha tu. Yeah, ilikuwa kali sana.
Alafu
Ah, yeah.
Yeah.
Mwaf, kuna kitu nataka kukuuliza for a very long time lakini nasahau.
Yeah. Yeah.
Hebu niulize, maybe ulisema but ilinipita.
Kitu. Yeah.
So sisi wenye hatutakuwa hapo tutaonea wapi? Hakuna link tunabuy, tuna
Kile tunafikiria ni either mtabuy link muwatch live ikihappen ama kutakuwa na nini baadaye, like 2-3 days later itakuwa baadaye, ita go up, ita go up.
ama ya kuwatch after.
So itakuwa
Weka link watu walipe.
I think weka link watu walipe.
Okay.
Watu wako na do mwa, watu wa iko nini, lakini watu wa iko nini ni wadosi.
Weka link tulipe Mwaf, lakini ikuwe live.
Ai.
Ikuwe live.
Sasa tutatry. I think this is a conversation I'll have with Zack tomorrow. I think tauliza Zack kesho.
Mm.
Because ikikam to vitu kama hizi za kumake sure nini hapo DJ Zack atai understand more than mimi. Because I think what we'll do is most probably tutabuy ile nini ya Safaricom, like ya data like maybe 300 GB, alafu ikuwe ni 5G ready.
Mm.
So tukitransmit tunaitransmit ka 5G ndio isikuwe na lag, isikuwe na nini.
Mm. Mm. Mm.
But nitahave your conversation na Zack alafu nitawaambia, because unajua to be able to transmit. Alafu I think what we'll also do is hii time yote ya kuhype crowd haitakuwa, so itabidi tu ile time sasa show inaanza Rapture ndio sasa ianze na hiyo part, so that hata kama ni data jukaa tuna transmit very big files na tutaki kuwe na nini, tukue tumemaliza nini.
Yeah.
But yeah, I'll talk to Zack and then we'll see. Yeah.
Ukifanya sijui a day or 2 days later,
Yeah.
it means maybe a different kind of it will be different, but if you do it live,
Sitakuwa the same show, tutarecord that show, si ndio? Alafu now it has to be edited.
do it live.
After it's edited, that's when we tutaipatiana. But there's also the probability of just people watching it live. So that's why I'm saying like I'll have that conversation na Zack, alafu nitakuja niwaambie next week if it's possible. Ama maybe hata tutaambia pia Zack anaweza tujoin remotely, alafu
No, okay. I think live will be perfect.
Yeah.
yeah. We'll do it. We want to do it. Vile nyusemanga, where there's a will there's a way, si ndio?
Mm.
Yeah, of course.
Yes,
It's possible.
so since there's a will there's a way. We are going to do it. So msijali, lazima show itendeke na ifanyike, yani lazima muiwatch, msijali. Yeah, alafu kuna msasema how do you control guys from recording from phones? Tutaambia wasi hakuna kurecord jo. Hapo ni kuchukua chakula kutoka kwa mdomo ya watoto wa Rapture jo.
Mm.
Hawezi, hakuna kurecord, hakutakuwa na kurecord.
Mm. Hakuna kurekodi ya.
Hiyo msijali. Mtu akirecord na hapo, hiyo ndio time tutaandika raya ya kawaida ya ghetto inakuja pale inakuinua inakutoa nje.
Mm.
Mwaf, nilikuwa na nini? Kuna interview fulani nilikuwa nimeona, lakini wewe uangaliangi DM, nitakutumia DM.
Yeah.
Kuna msee fulani niliona akifanyia interview ako na story mingi, but msee mwenye alikuwa anamfanyia interview hakuwa anamuuliza maswali zenye zinafaa hiyo story vizuri.
Okay.
Hebu nimekutumia DM, hebu utaangalia uone kama msee ana deserve interview nyingine.
Sasa wacha nitaicheki. Reinhard anauza link ita cost ngapi? Tutajua. Si ndio?
Mm.
Yeah.
Tutajua. Hizo ni vile hatujanini. Saizi tunatry tu kuwork on the show itself being perfect, and then I think hizi vitu zote tuta like I think by next week tutaanza ku lock down hizi vitu, si ndio? You get by end of next week tutaanza kuzi lock down, kwa sasa show itakuwa hapa, show itakuwa hapa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
But the main thing is for the show to be super funny, and then everything else is secondary. So yeah, kuza tutaki pia raya zitakuwa on ground zikuja pale ziko zianze kuandika zile za online, Kenya kuna stand up buda, Kenya kuna yeah, so kuna kuwaga na hizo, so we'll make sure.
Mm.
Yeah.
Mm.
So the main thing ni show kuwa kali. But yeah, asanteni kwa support yenyu jo, na the fact
Ianze na 200 ndio mwenye anaweza afford 200. Yaani mweke like 200, 500, 1000. Ndio wa 200, wa ku afford 200 aone na 200, wa 1000 weke.
Yeah, I think hata tunaweza fanya hivyo jo yenyewe, 'cause vile
I don't know, maybe.
But 200 bro, na inflation ya Kenya saizi jo.
zizi vile mwaga na za ovyo ni 200 tunaweza ichonga ya 240p yuga.
200.
Unachungulia Rapture.
Ah.
Unachungulia Rapture, jiko like, huo ni yeye jo.
Unacheki kama ile poni ya Wahindi ya kitambo.
Like, yeah, jo, like, alafu by the time tunafika Songobo tuko 1080p, alafu ukilipa ka $5 unaona 4K.
Mm. Mm.
Wacha tutacheki jo. Kusata unajua Netflix waga the same, eh?
Mm.
Mm-hmm.
Netflix 4K inakuwaga more expensive than 1080.
Yeah, inakuwa premium, eh. Mm.
Yeah. So but we'll see. But 200 hiyo ni 240p considering saizi vile ile raya inatutandika je, inaitwa Ruto.
Mm.
I think hata ifai kwa 200 inafaa kwa 240.
Mm. Mm.
For your 240.
Just like the result.
Na tax.
Just like the resolution. Yeah.
Yeah.
It's Nick anasema greetings from Berlin. So Buddha tumekusalimia.
Guten Morgen.
Wacha tusalimie.
Mm.
Eric Salmon. Mr. Erico Salmon, niaje?
Ni aje? Poa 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 sana mwafu.
Last time ulituambia ulikuwa area gani?
Mimi niko UK.
Kwa uko UK pia. Oh, so leo ni wasi wa UK jo.
Oxford.
Leo tuko na Northern Ireland, England, alafu wewe uko pia England pia.
Oxford.
Okay.
Oxford, eh? Okay.
So Michael tu ndio hajatujoin leo. Michael ndio iko.
You had to say Oxford, bro. You had to say Oxford.
Kwani uko uni ama Oxford the area? The area ama the university?
Oxford area. Oxford area.
Oh, okay. Kwa wako.
Salimia raia ya kawaida hapo ya kutoka area moja.
Ah, niko fiti kabisa, niko fiti kabisa raia ya Oxford.
Mimi nilikuwa naambia mwafa but Mwangi Chota ni kikuzo ya mine.
Oh, Mwangi Chota ni kuzea kwako?
Ah.
Mwangi Chota manzee jo tulipiga piga naye shughuli. Alinifundisha pia stage presence because yeye na zile masama zake na zile machupa zake za kurusha kwa meno.
Na masomo zile zake.
Eh?
Good.
I think hiyo meno aling'olewa na machupa.
Dude of
Sijui aling'olewa na nini hiyo meno.
Hiyo ni stage gani?
Hiyo meno ni kupigwa alipigwa, I think.
Unasema stage presence gani?
Oh, ni kupigwa. Ah, si.
Dude of Nare, Oxford sio set, bro.
Eh? Eh? Oh, huyo ndio unauliza state ama?
Ah, stage, hiyo stage unasema alikuwa na.
Oh, yeye alikuwa anapiga nini stage ya Dinga. The stage. Stage kama Kencom.
Oh, tena unajua kusema stage presence.
Yani rotejo, anaenda rotejo.
Oh.
You know, juu.
Mimi kwa nafikiri ni performance.
Si alikuwa anapiga performance kwa streets.
Oh, but kwa
Ah, kwa stage.
Lakini sasa si unajua.
Kwa stage ya ma3.
stage za ma3.
Lakini sasa unajua bado anajua kupiga, ni kama tu kwa stage.
Yeah.
So alikuwa fiti sana, alikuwa fiti sana because alikuwa anaanza na comedy before afike kwa hizo acrobatics na masama na nini na vitu kama hizo.
Okay.
So kama ni kuzo yako, Mwangi Chota manzee ni very famous in the slums.
No.
Sana sana ghetto anajulikana sana.
Anajulikana sana huyo chali.
Cause imenikumbusha kuna mse hapa alikuwa anacheka ile time, ilikuwa ni Bena alikuwa anauliza juu ya MC Toothbrush. Kuna mse hapa alikuwa ameandika iko zile za MC Toothbrush is actually real. Sasa alikuwa anafikiria hii raia hupatiana real stories, real humans.
Yeah.
MC Toothbrush ni
That guy is great.
Toothbrush ni raya moja yenye hata kukiwa tu na event anywhere kwa slums, watu washamzoea. Toothbrush anakuwaga amefanya hiyo job for so long.
My suggestion, I don't know if I get in.
Yeah. Oh, alafu kuna nani?
My suggestion, I don't know.
Yeah.
Sorry, sorry, sorry. Toothbrush is great.
Buda.
And I'm not like supporting him, but because nilikuwa nimeshasikiza like mkiongea hiyo story, I listened to the hiyo huko nyuma huko when you talked about him. If he's okay with you, bring him on board. He can make big numbers.
Sawa sawa, acha tutabonga naye. Kuna Brighton akonza kuna promotion from other comedians the way nini saizi ndio tunaanza kufikiria kubonga with a few influencers that are our friends, cause a few comedians are ni mabesti, ni watu tunaweza bonga nao, but na feel can't I put in awkward positions, eh? Juu dem kama nani niko sure angetupromotia show Rosafi, anaitwa Jackie Vike. But Jackie Vike tayari ashaanza kupromote ya Kena, so na feel like nikimuuliza
Yeah.
Itakuwa conflict of interest, yeah.
inaweza kuwa yeah, but niko na plan ku reach out to Kapienga, 'cause both of us tunajua Kapienga, si ndio?
Yeah.
Alafu crowd ya mababi GK, tulikuwa na GK hapa majuzi, GK Nyambura. Nani tena nilikuwa nataka tubonge naye? So tuna plan kubonga na watu kadhaa hapa na pale. Alafu Twitter pia tunataka tuonge na hizi raya za kawaida, akina Crazy Nairobian, akina nani. So yeah, tuna plan kubonga na watu kadhaa, tuone wale watatusaidia
Kuipush.
kuipush to other people. Lakini kuna zile za raya za if you know you know, hizo tayari zinajua najua, but kuna wale kadhaa wale wanyiti rada kunaendaje.
Sasa mwafu
Yeah.
ukiwanga base radio hadi wewe push.
Pale unajua ni station ndogo sana pale, ni unaelewa, like online radio Kenya bado ni ndogo.
Oh, ni online.
Yes, it's online radio.
Oh, okay.
Yeah, ndio tunatry kugrow saizi, but ni online radio. Yeah. So yeah. So vile nacheki jo, I think ni time yetu ya kwenda Kajitombe ama?
Time yetu juu ya kujipatia shughuli you guy.
Yeah, wacha ni rae rudi ghetto.
Yeah, but asanteni kwa kutukeep company. Kwa wale wamenunua tikiti, asanteni. Wacha tunaenda kuzichangamkia saizi, tuzi put out there, but tupatane Dec 16th. After this ira ina hibernate, ina go back to kupiga tizi, so the next time utaiona itakuwa kwa stage, and that's on December 16th. We are looking forward to that show.
Yes.
Mi unajua kila mtu anakuja from nyanya yangu to nyanya yangu, you guy. Like, kila mtu anakam like
Hey, you guy, kuna mi niko na maguest wawili. Niko na maguest wawili. Raya moja nime invite inaitwa Peace Papa.
Yeah, oh, peace baba, raha yako inakuja.
Mm. Pispa.
Peace Papa. Then kuna raya ingine inaitwa Hard Face.
Pispa.
Oh, Hardface pia anakam. Oh, damn. Okay.
Eh?
Cause mimi of course mi nakuja nani si Beti alini baia tiko na kabaia wife tiko, akabaia Ian tiko na wife wa Ian tiko.
Eh. Eh.
But sasa mimi masista za wife wanakuja, ni masisters watatu. Yeah, so tutakuwa tukibao jo pale.
Mm.
Tuko watu kibao. Nimeinvite hizo raya because ningependa zikuje zikumbuke kule tumetoka na hizo raya. Tumetoka na hizo raya fa.
Yeah. Alafu asanteni kwa watu wamekuwa wakichangamka kubuy tiko lately, kwa sababu nimekuwa nikiona zinasonga kusonga.
Yeah.
Jana nicheki hata raha yetu ya yoga Richi shachukua yake na manzi yake.
Mm.
Oh, Richie
So
Okay.
alishachukua.
yeah.
Yeah. Mwambie tume reach out.
So yeah.
Eh.
So itakuwa smarter than, but yeah, make sure tumepata na hiyo siku jo.
Yeah.
Like it's going to be a fun day.
Mm. It's our Thanksgiving.
Yeah, our Thanksgiving.
Yeah, it's
Yeah.
Leo mnakaa nikaa mmekaa dakika 2 hapo.
Suggestion mwa.
Eh?
yeah, si ni vile nini, sijua suka gapa nini. Okay, unataka tuseme nini? Tuambie.
Ah.
Yeah.
Hapana, yaani I feel ni kama 3 hours. Ina feel ni kama mmekaa hapo dakika 2.
Ni 3 hours 13 minutes.
Ai, 13 minutes.
Yeah.
3 hours 13 minutes. Tuseme kama ngoma zilicheza for 40 minutes, maybe ni 2.5 hours, I think. 2.5 hours, yeah?
Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah. But kama
Hey, I'm lucky. I'm lucky.
wala uliingia mapema. The only thing nimesikia
Niliingia tu, niliingia nilikuwa natafuta kitu ya kusikiliza, so niko iko ni hapo niko live nikasema yes. Alafu niko na Rapcha, Nikasema
Eh.
Asante, asante.
niko single.
Okay.
Asante.
Then Victor Vector amesema Rapcha afunge na maombi. Victor Vector, vile umerusha hivyo, acha at least hiyo imeongeza watu. Acha nifanye hizi raya mbili ndio zinasikiaga kulala. Acha niziambie tukae hapa for maybe till saa 8, si ndio? Kuna a few nini.
Sawa.
But sasa hii kama nataka tukae mpaka saa 8, hakuna mtu mwingine atry kujoin, kuzizi raya I think zishaongea kila kitu zinataka kuongea.
Mwaf.
Yeah.
Cheki
Saa 8 kwani saa hii ni saa ngapi?
Sasa
Ni saa ngapi mwafu?
By the way, Mwaf.
Kenya ni like quarter to saa 8.
Ah, nikaambia kwa saa 8. Aki woye watu wako UK na huko basi tuwabaieni kahawa please na pesa ya Uber.
Okay. Alafu Rapcha,
Yeah.
Wakaeka pale.
kuna nani Victor Vector amesema tukimaliza show utuombe, na anataka utuombe in
Ai.
Oh, ile lineup, ile lineup.
tongues. Yeah, so you guys after your line up.
Ilikuwa ni lineup ya Greece.
Hey. Ushaenda TikTok?
Eh?
Ushaenda TikTok ukasoma comments?
Ah, zi, yeah.
Raya zilijam na wewe.
Kwa nini?
Kuna watu walicheka,
Hey.
Ah.
Mm.
but kuna those few people who are like, why are you mocking God? The Lord is going to smite you.
Ah. Nimewazoea hao you guy.
Hey, kuna
Wananiletea hawatakagi kusikia hiyo lineup you guy. Na hiyo ndo wanasikiaga church.
Mm.
Hey.
By the way, Mwaf.
Yes.
cheki Rapcha.
Yeah.
Yeah.
Cheki ni aje
So
Yeah.
Rapcha.
mazee kuna that interview with, sorry.
Unaona ni aje pale kwa X wenye ulipiga ile picha yenye mumepanda gorofa, ni kama ni gorofa,
Eh. Eh.
Yeah.
ati round mwenda, anza sasa kupiga na vitenge,
Eh. Aha. Eh.
different destination, unacheki na hizo raia za kwako.
Ah, hizo raya ndapiga ni vile sahii bado tunapiga stand up, but tukimaliza hii shughuli mupiga na hizo raya zangu raundi. Hapo tulikuwa tao, nilikuwa nawafundisha ma avenue za tao ziko ine I think.
Yeah, walikuwa wameboeka. Wacha ni ma teenagers jo.
Mm.
Wako pale wako buda anachoma hivi.
Mm. Mm.
Walicheki vile kwa watu wako walikuwa wako zile.
Lakini nini Shit ya mwisho, Rapcha.
Eh?
Aba pale X unakuwa umenibamba. Kuna zile mavitu unawekaga za politics alafu hizo mapost zako jo.
Eh.
Zinakuwaga zimenibamba manze. Big up on yourself.
Eh, hapo hapo.
Kama umenotice na repostiki kaa zote jo.
Ah, asante sana mzee sababu ya kunifuata huko.
Wazi wazi.
Yeah, ira ujichocha kwa X na
Shukran.
Ujichocha sana kwa
Kwa X ni kujichocha.
Anakwanga on Zakayo's case mazee, Rapcha mazee.
Unajua ni vile sasa mimi niko na salo na saa hii tunaelekea kukatwa 40% ya mshahara.
Acheki na nyinyi.
Na hiyo 40% unajua kitambo ndio ilikuwa rent na fare.
Sema 70%. Ni 70%.
Eh bro, lakini wanafanya mbaya mazee. Yes.
So Rapcha, umesema Zakayo ameingiza mkono kwa mfuko.
Eh? You guys are kama ameingiza mkono kwa mfuko yangu jo. Unajua wewe ukiiba CDF mimi sina noma.
Yeja pesa ikiisha then eh? Pesa ikishaisha kwa mfuko atajipata ameshikilia nini je?
Hey, you guy. Anabaki ameshikilia the head, you guy.
Lakini shida ya tax ya home ni hauoni ile kazi unafanya.
Yeah, hiyo ndio shida, hiyo ndio shida.
Eh.
Hakuna mtu amekataa kulipa ushuru kwa sababu nilikuwa nacheki ni kama Natal kwa amejam na sisi, but tunataka kulipa ushuru ni vile tunataka
Shida
Yeah.
kuona kile inafanya jo. Willem asante.
Wow. Na usikii kuna hata msee alienda, kuna hata msee alienda ati akataka ati tax return yake za Kenya.
Willem anasema ametuma kahawa kwa M-Pesa. Yeah.
Bro, akachapiwa, unajua ni aje hizo tax return bro. We jirikari next year at least time utakuwa ukifile, zitapunguka. Si kama huku ati unarudishiwa. Huko unaambiwa we rikari.
Huku si urudishiwa.
Huko
Hey, yeah.
Ah.
anakwambia rikari. Kuna msee alienda akaulizia ati tax return kwa sababu zinasema sina hizo nini ati kuisema intellectually na vitu kama hiyo, lakini kuna venye unafaa ukwe return.
Hey.
Msee kwenda kuclaim akaambiwa, bro, sasa hii hatuwezi kukujenga. Hata unaona hii venye iko hivi, we just recur, iende for the next year, of which hata hauko sure kama itakuwa hata recurring. Inakuwaga fucked up.
Kenya ni serious. Kenya hata usijidanganya. Alafu William anauliza mlisikia hiyo story ya kuborrow from Kenyan savings. Yeah, tulibonga juu hiyo story kwa na Willis Otieno, Piki Piki Ponkis. Unaangalia story kwa tunasema ati gava itafika level inaingia kwa account yako.
Yeah.
Shaving.
Nakumbuka sasa vile niliona Orezo amesema ndo nilijua ni serious. Nilikuwa naona ni mchezo.
Alisema yeye mwenyewe.
Eh? Yeah. Si alisema wanataka kuborrow from our savings.
Alisema. Yeah.
When? Ah.
You guy.
Leo.
Yeah, that's the same story
Alisema leo.
You guy.
about NHIF.
Si ashasema.
Yeah. Yeah,
NHIF is the same story,
Alisema leo live.
msifanye niende ni invest kwa land je.
Ai, alisema mimi nilisikia,
You guy, wacha
Yeah.
sijasikia.
nikuone. Si ndio hii?
Watu mtafanya ni buy land Ngong.
Si ndio hii?
Yeah.
but
Imekuelea.
haina umuhimu,
Alisema jo ni savings you. Lakini si unajua kuboro ni si kuboro ni kuchukua.
You want to be taking loans from Kenyan savings.
ni kuiba
These are my fucking savings. Unachukua loan kwa nini?
Sasa unajua sasa hii vile anaisema ni vile Willis alisema ni kuichukua. Si ati unajua loan, unajua loan lazima ni kuombe.
Yeah, haitarudi. 'Cause hata kitu imenikumbusha kitu moja. Niliona hii post, nilisema nitaifuata, but inasemekana Standard Chartered ime tukivile Standard Chartered walikuwa ina invest in government bonds. Ati imeuza bonds zake at a loss. Stanchart jo. I don't know how true that is. Unza Google your story. Like Stanchart walikuwa acha turudishe tu hizi government bonds tujitoe. Wameteka hit. Yeah, wameteka hit waki yeah, wataki like ai kanaenda kutunukia.
Hawataki story. Sasa hii ya kuboro leo ndo watu wamekuwa kizusha.
Like
Yeah, unasemaje?
nauliza, lakini mkicheki mnaona huyu jamaa ako tu normal ama kuna kitu tu ili change? Cause alikuwa anapea watu mambo matamu, alipaka watu mafuta sana. All of a sudden aka change.
gani
'Cause nani si Uhuru aliwaambiaga hivyo. Maneno matamu matamu.
Maneno tam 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 tam. Lakini akiingia
ba
Uhuru alisema poa you guy. Maneno ni tam tam lakini akiingia.
Mtakubali. Lakini tumekubali. You guys hajacheka na sisi.
Bro, mi nacheki ni aje, ni kama huyu mzee ana dance na wale wase wa majuu ya unacheki kama hata ile loan fulani wametujenga kutoka majuu na nini vitu kama hiyo. Yo, so mi na venye ana ya, wanamdansisha unaona.
Ile design ya kiacrobat kulikuanga na ile kitu ina dance, ina dansiwa hivi ukicheki kwa street. Huyu msee tu ana dance na hiyo rhythm yao. I don't think
'Cause nani anasema ni Manuron anasema hiyo story ya Stanchart ni kweli. Yeah. You guys, Stanchart waliamua kuuza nini zao jo at a loss.
Yeah.
Ndio wajitoe kwa noma. So that means that saizi I think ni hiyo time ya vile susemaga we are taking risks, but I mean, I think it's time to invest in land.
Huh?
Yeah, afadhali ni buy land alafu nianze kupigana watu kotini than gava ichukue 30% yangu jo. Unajua?
Nilikuwa naangalia hii topic leo, nikaona wasee wengi wanasema wanafikiria kuwa na accounts nje ya Kenya, lakini watumie na app za simu.
Yeah.
Unajua siku hizi kuna hata Equity unaweza tumia na app, unaweza kuwa na bank. Raia zinasema ma offshore you guy, because kuna wasee wako na do, unaweza kuwa na mita kama 5 and then ukuje upate ziko 3 you guy.
Hey, you guy. Lakini jo anatupitisha nini jo hii? Alafu unajua hii kitu yote kile inanikatia ni through corruption. Like if you are to just control corruption, hatuneed hii crisis inaisha in one day. Ajua na usemaga that at the end of the day if you ask a Kenyan, either nichukue do yako ama huu mse wa tribe yako ule ameiba nichukue pesa kutoka kwake. Chagua moja. Unafikiri Mkenya atachagua nini? Uchukue pesa yake ama uchukue pesa kutoka kwa mse aliiba?
Sio unachukua kwa msee, hata kama ni tribe yangu, chukua do.
Aliiba, si ndio? Yeah. But sasa tunajua yeye, I don't know what anani, because I need ama politician vile anafikiria nani. You need the Kenyans more than the politicians. Because yeah, you'll keep
I don't know if I can say something. Kenya, we need a Magufuli kind of a leader for just maybe 2 or 3 years.
Yeah.
Kenya will be number one in Africa, maybe in the world. We need things to work, but it needs someone who can be very strict na kusema kwamba ni aje hii upuzi mko nayo hii pande hii, achana nayo. Na wale wachache wa
So, tunasema dictatorship itaweza.
I'm not saying dictatorship is the way, but we need dictatorship in Kenya.
Hey, Buddha anajua sisi iko nini tuna survive because dictatorship I exist. So me, I'll never support a dictator.
Ukuja hapo useme iko nini, usikie knock jo.
Saizi tungeshazimwa. Like even
Ebu angalia,
Iko nini kokoko.
this discussion.
Ai, sahii hakungekuwa na iko nini, hakungekuwa na
okay, sorry.
Yeah.
Okay, sawa.
iko nini sahii.
Sema hivi, hebu tuangalie mtu kama hii jamaa yetu wa Rwanda. Huyu jamaa si kwamba like anatumia democratic way,
You guys usiko.
anatumia njia zake, lakini things are working.
But Kenya is still way ahead of Rwanda. Unajua ni kitu moja tunasahau.
But by the way,
Rwanda is just a small country, but it's doing well.
Kenya, we don't need dictatorship. We just need to stop corruption. And I don't think stopping
We need to
Kenya,
corruption and dictatorship are...
push it.
Kukua kusafi, kukua kusafi si kudo well.
I beg to disagree. Una compare, it is not right to compare Magufuli na let's say with Kenya ama Kenya with Rwanda. Of course ni venye tu Museveni anasemanga au ni kama siafu wanashindana who is taller than the other. Unaona? Kenya has so many things going right for us. The thing is tuko tuna citizenship ambayo haiko proactive. Uliona vile France waliongeza fuel, vile the people are out there demonstrating, watu tu wako proactive kabisa mpaka gava inabidi iact.
Nala aliwaguza.
Same thing happened to Arab Spring. I mean, because of small issues, yani nini watu walitoka nje wakaanza kudemonstrate and change happened all over. So Kenyans, nini fuel inaongezwa, jamaa wanateta, but the following day unakuta wanasema tusi watu wanaamka very early ku beat the jam.
We go back to okay.
So unaona, so it's like the people are not proactive na politicians know this weakness, alafu wanatumia this against us, yani they're just making the people they put people against each other, yani basically, so unaona.
Okay, alafu kwanza nimesahau jo. Hii time yote jo tujasalimia Maina. Maina ni aje jo?
Fiti fiti mwa. Dude of Nare ako area leo.
Ni aje, ni aje.
Na, fiti sana naona majamaa Super Mambo wamekaa pande moja.
Waswalidos.
So super jo, ni super.
Hadi wa Super Mambo ni
Super.
super.
Super you guy.
Yeah.
Hatucheki.
Mlinikumbusha mbali jo.
Unajua hiyo area?
Super Mambo.
Kuna mtu wa Islando mwenye juu ya area. Wewe wacha.
Ai.
Mpaka mwafu naona wewe ni babi.
Eh?
Si uongo.
Zi, unajua
Mwafu ni kababi fulani.
Fulani.
si babi, hii kitu ilikuwa I think kama hauwaki kuna a lot of things mtu ajuagi.
Eh. Mm. Yeah.
Unajua hivyo?
Mm.
Like kama uwaki, cause unajua club haikuagi ni kitu ati nitakaa chini niko wacha niende hii club.
Mm.
Mimi nilikuwaga nikienda club nimeenda hunting.
Huko kulikuwa
Mm.
Unacheki?
Mm.
Na mimi nataka,
Lakini mwa si hata ulikuwa unasikia Ian alikuwa anasema kuna wasee wako hapo wako tu na masode peke yake.
mwafu huko kulikuwa kwa soda.
Hao
Huko kulikuwa
Actually, hiyo place
wako hapo
kwa soda.
kama ulikuwa unawaka, ulikuwa una stand out.
yeah.
Eh.
Sasa
At nani, cause ulikuwa like nani ana spend
Zina zilikuwa sober.
Eh.
kwa tei na anaweza spend
Eh. Madem.
Oh.
Kwa
kwa tanye.
Eh.
nini?
Na haga tena inazungushwa tena ikiwa na thong. Mm. Si ati ikiwa ndani ya jeans. Mm.
Okay. Cause I think kwangu ilikuwaga hiyo time mi nataka izungushwe ikiwa kwa keja yangu jo.
Eh.
Cause funny enough, mi hata saizi mkibonga juu super mambo, ukiniambia saizi tuishie, sijui iko wapi.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa wapi?
Iko nyuma ya Guru Nanak.
Yeah.
Oh, nyuma ya Guru Nanak.
Ni hapo before.
Unaona Guru Nanak, si ukiwa Murang'a Road Guru Nanak iko hapo.
Yeah, oh.
Sasa nyuma.
Yeah.
sana.
Mm.
Ama just
Oh, so iko saizi Ngara kabisa.
Eh.
iko opposite. Si
Oh.
Iko pango stage kuja straight hivi penye pa mshono viti hapo.
unajua hiyo estate ilikuwa inaitwa Railways. Hiyo old estate iko tu hapo.
Mm.
Okay.
Park Road.
Sasa nishaiona.
Mwaf,
Lakini
Nishaiona.
Mwaf.
ilibomolewa sasa.
Yeah.
Afrika.
Ah, hazi yangu amekuja, nataka kusema hi. I want to say hi.
Okay, hi. Hi.
Ni aje?
Iko nene.
Yeah. It is what it is. Iko Nini.
Iko nene.
Yeah.
Yeah. Now you remember that, eh?
Yeah, I remember. That's right.
Okay, that's cool, man. Good to see you.
Hey, it's good to see you fellas, man, from America, man. Thank you.
Okay, thank you.
Okay.
Big up, big up.
Oh, Mwaf na niko nikiulizaje?
Yeah.
Ule jamaa mwenye alikuwa interview yenye ulifanya na huyu jamaa Mjamaika. Si Rapcha angekuwa hapo si enge nice.
Mm.
Jamaica, hiyo ni gani?
Ule nani? Maniac.
Huyu jamaa wa
Man.
American.
Miami.
Oh, Maniac, Maniac.
Mm.
Oh, okay.
Maniac, American.
Yeah, yeah.
Mm.
Okay. But hii raya vile naambiaga, hii ni raya ya comedy jo. Hii ni na saizi tunafikiria tu juu ya December 16th.
Mm.
Hii ya leo ni vile tumeamua tu kuja hapa, at least ndio watu wajachukua tikwa juu it's real.
Unajua una
Yeah.
Yeah, December 16th, man. But stand up ni crazy, you get.
Stand up ni crazy manzee, jo inakuwaga ngumu sana lakini tutaifanya tu.
Yeah.
Mm.
1 hour special after 14 years.
1 hour special. Yeah, wale wase wako mtaa, unajua unaweza kama uko nje unaweza chukulia family member kama jibambe mwenye ako mtaa.
Acha tu nini. So mi na look forward to hiyo siku.
Mm.
Yeah.
Alafu I think after December 16th waja pia si tuta relax tuka, damn, it's over.
Mm.
Yeah.
You guys, after your standing ovation, because hii right apata standing ovation, like hiyo ni guaranteed.
Mm. Mm.
There's going to be a standing ovation.
Ni ile una think about it uko like, huh?
So after your standing ovation,
Mm. Mm.
Unachocha watu hii side ingine, but kuna ka nervousness kanaingia, but
Mwaf,
yeah.
it's
Yeah.
Mwaf,
Rapcha na bado unaoji au mamjamaika ulikuwaga unaoji oji kitambo hivi.
positive, positive, yes.
Ilikuwa ninaona.
For Rapcha, eh?
Wa Jamaica.
Rap.
Yeah, ni mabeshte zangu niko na
Ulikuwaga wale wase wa maregerege hivi ni nini? Nilikuwaga nafuatilia
Ila just Rapcha.
yeah, niko na mabeshte wengi sana kutoka Jamaica. Mabeshte wengi sana, mubonga nao kwa simu hao.
Mwaf. After
Unajua
hiyo 19th December,
Mm.
16.
Mwafa anaweza anza show akisema hiyo pick up line bado, yani hiyo dude of Nare Rowan cut sijui 3 tell a friend to tell a friend.
Mm.
Oh, vile mu ianza.
amesahau yani hadi.
Eh?
Tukikumbusha,
Eh,
Mm.
Yeah, siku hizi imekaa ikakuwa like
of course lazima tukumbushe.
Mm.
ikakaa ikakuwa part of me siku hizi. Nakuwaga hiyo like kama kawaida lazima tukukumbushe.
Lazima tukukumbushe kama kawaida.
Eh.
Rapcha the Scientist, Rowan and Cat 3.
Yeah.
The official unveiling of the Dude of Nare.
Dog Nare.
Eko nene.
Yes. Ekanene.
Iko neno.
Yeah. So
Mwafrika, unajua
Hadi mkuje na mababa zenyu, eh?
iko nene.
Na mababa zenyu alikuwa ameweka kijiti kwa haga.
yeah, niko naambia Sage, unajua kuna nini, kuna mabuda wanakuwaga na sense of humor. Unajua kile nimekam ku notice na kugrow. Rapcha sijui kama notice the same thing.
Mm.
Like mabuda zetu walikuwa na kijiti kwa rasa, unajua?
Mm. Yeah.
And it's a very sad, sad state of affairs. But I say tukiwa watoi tulikuwa tunaona in their 30s and their 40s and they were always Angry always, sura ya kazi, toka
Mm.
Mm.
hapa nini. Si tunafika hapo, that's why unachikigi mayouth wako 20 wakisikia uko 40 wanakuangalia wanashindwa, huyu msee kwa nini bado ana behave hivi? It's 'cause si hatuna kijiti kwa rasa.
Mm.
We still take life as yeah, lazima uchukue life.
Yeah. Easy. Ah.
Ukianza kujizeesha ati yani nimefika huu umri sasa siwezi kuongea juu ya hii, hii life itakutandika.
Mm. Mm. Ah.
So yeah, ka buda na kijiti kwa rasa asitoke.
Mm.
Mseka Natal anakuwaga 52, si ndio?
Mm.
Natal akijoinigi hapo hawezi jua iko 52.
Mm.
Yeah.
Anakuwaga tu msee cool like any other. Wewe vile limit Natal alikuwa msee iko 52.
Mm.
Hata mkibonga naye.
Zi, zi, zi.
So tumekaa kunotice wasa ujizeesha.
Zi, zi, zi. Mm.
Na wasa wanajizeesha ndio wasa hatutaki.
Mm.
Cause kama buda wako in their 60s ndio wasa walianzishaga matatu culture. Hii matatu culture tunaonaga.
Mm.
Au ndio walianzisha, si ndio?
Mm.
So utapata kuna msee iko 60 ule bado ni cool.
Mm.
Alafu utapata mwingine ile iko 60 iko na kijiti kwa rasa jo iko pale like, now what is this you're talking about?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
What are you trying to teach the youth? No one is trying to teach anyone anything.
Mm. Mm.
Hii si shule.
Yeah, this
Youth wenyewe ni wana drop out kutoka shule, sasa utamfunza nini?
Yeah. So ndio kuna maanisha juu kaka buda fulani kana kijiti kwa rasa sikuje kwa show, but show itakuwa kali.
Mm.
Mtu anataka tu kucheka.
Juu oh, mwa oh,
Mwafu,
Yeah.
unajua wengine wetu, oh, okay, kama mimi sasa sikuwa najua Rapcha before, by the way.
Yeah, oh, okay.
Nimejua Rapcha through Iko Nini.
Yeah.
Like but I think nikiweka kwa top list yangu leo sina najua like ni funny kwa comedy.
Yeah.
Hiyo msee ako number 1. Like ile tu nasimamia watu, pea watu maua yao
Asante, asante mzee.
Ni natural yani.
like inatoka tu.
Asante mzee.
Kwanza one of my favorite like kitu ashaisema hapo kwa Weekend Update, eh.
Asante buda.
Kuna ile alikuwa anaongea story ya TikTok vile wasee Kenya wanapika ngazi za kupika. Alafu akasema vile wa Chinese wanapika puff adder.
Oh yeah.
Yeah, nakumbuka hiyo,
Yeah.
Hiyo kitu ilinimaliza, alafu sasa unajua kazi yenye anapiganga ni jikoni, so like
nakumbukaga hiyo.
Mm.
Yeah.
like na try kufikiria sasa nikia kwa content.
Ana Islam kwa meza. Pa!
Ta. Lakini ma Chinese.
Wachinku.
Same hufurahiaga sana nini. Big Girl anasema, can you get famous friends waangushe video drops about the event?
cheki mwa
Mm.
I think this coming week, this is when I want to start requesting people to do that. Tuone kama watu watatusupport. Because imekuwa a very bad coincidence hii story that ina happen the same day na happen na Kena.
Mm.
So kuna nini, but yeah, tutafanya kile tutafanya. But pia hatuni da say tunawa need you. Kuna 241 people watching here. If you tell a friend to tell a friend, we don't even need any.
Mm.
Unajua?
Yeah.
Mm.
Because tayari I think tiko ngapi zimeenda?
Itakuwa fiti.
So mbili ama?
Mm. Mm. Endelea tu. Mm.
Yeah. So inamaanisha if wase wako hapo akitell a friend to tell a friend, we don't need to tell anyone.
Yeah, tutajaza.
Tuzaifanya tu sisi kivyetu kivyetu.
Mm.
Alafu one thing ile tunajua ni anyone ule ata show up at Nairobi Cinema hatakuwa disappointed. That one we can guarantee you.
Mm.
Unajua ile zile za nitangwa nani ule msee?
Mm.
Denzel Washington, I guarantee you.
Mm. Mm.
Yeah, hiyo tunaweza kuguarantee. Ukikuja December 16th Nairobi Cinema, thou shall not be disappointed.
Kanaenda kuraruka kuraruka.
Nimecheki Eric Oyugi hapa.
Yeah. Mm.
Oh, Eric Oyugi anasema sasa sisi wa 60 tukae wapi? Eric Oyugi wewe acha zako, ni youth man. But yeah, nilikuwa tunasema hivyo like kama tuko na kijiti kwa rasa.
Mm.
But hii event ingine interesting ni event ya kina Eric Oyugi jo. Eric Oyugi najua ni msee wa nani jo?
Mm.
Ni msee wa Andrew Kibe. Wako na event ingine jo.
Mm.
Yao ni 20K.
Yeah, 20K uko.
Oh, hey, 20K.
Watu wana charge 20K jo.
20K is a lot, you guy.
So 164 tickets sold. Eh?
Yeah.
Okay. Na hapo kuna VIP ni ngapi
mwa
Mm.
zimeenda?
Mm.
VIP ni ngapi? Because VIP zilikuwa mbao peke yake. So ni ngapi zimeishia?
Let me check.
Ama hujui kucheck. Nani kuna msanii alikuwa anaongea?
oh, mwa acha ni digress kidogo. Nilikuwa nikitaka kukushukuru in a way juu of late iko kitu ulisemanga ukasema wazazi wetu wakitulea walikuwa in their 20s, in their 30s.
Yeah. Yeah.
So nimeishi kuwa bitter na mzae wangu, lakini amekama akanitembelea huku Stato, nimespend time na yeye kasa hii hata ako huku.
Yeah.
So nimespend time na yeye, of which sahii niko mature, mind yangu I guess iko mature, nimekuwa zaidi.
Yeah.
So nimekam nikaweka mind yangu hiyo kitu yenye ulisema alikuwa age yangu sahii venye niko 30s akitulea. So Nimekaa nikamuunderstand man, sasa ile wenye nimeunderstand mzae wangu mpaka nimempenda zaidi. Nilikuwa bitter na yeye sana mpaka hadi sikuwa nikitamania kuja na huku, lakini venye amekaa amenitembelea, so tukapata time kukaa mimi na yeye bila madha nini, so tumeongea, nimejua vitu mingi sana zenye sikuwa nikijua, yani vitu nilikuwa nikimjudge kando.
Yeah. Yeah. Yeah.
Man, asante sana kwa kutusaidia na hiyo kitu juu uliongeanga hapa nikaibeba nikasema yenyewe saa hii nikaa venye nalea mtoi wangu, mi na vijana wawili saa hii, unaona, so watoi wangu saa hii lakini nawalea different kulingana na venye nililelewa na mzae wangu, but saa hii ndio saa yenye nimekaa kuunderstand venye mzae wangu alikuwa.
Yeah. Yeah.
Vitu zingine hakuwa akinipunish tu kunipunish, alikuwa akinipunish akiangalia future yangu na kulingana na kwenye nimelelewa, kange niketia hivyo venye aliniketia, venye alijaribu kuniketia juu aliniketia ikafika mahali akachoka akaniachilia juu mi nilikuwa rebellious sana.
Yeah.
I guess juu ya Eastlando na nini, juu nilitokanga Mathare tukaenda Kasa Mweki, so maisha yangu nimekulia hapo Eastlands. So saa hii venye nimekaa na yeye hapa after tumebonga bonga, ile mind yangu ikaingia, yenyewe mzae alikuwa age yangu saa hii venye niko na watu wangu venye nawalea, nikajaribu kupiga hiyo hesabu nikaona oh yeah, so man, asante kwa hiyo kitu.
With less resources.
Yeah, saa hii nimelearn.
Yeah, ukifikiria with less resources, less knowledge, less, so yeah, mtu understand.
Yeah. Oh yeah.
Yeah. That's why nasema now sasa sisi wenyewe lazima tu break hiyo cycle, alafu tukue more free, tukue wale wase tuki in our 40s, 50s, hata 60s bado uko free, hauchukui ati sasa nimezeeka siwezi cheka juu hii joke, 'cause nimekam kunotice wase waga hivyo.
Yeah, alikuwa
Kuna so feel like nikifika hii age I have to stop doing this, if I reach this age I have to stop. Inamaanisha hutai live life yako, alafu pia
Yeah.
yeah, hatuwezi joke na mtoi wako.
inaputigi pressure. Yeah.
Unajua yeah, juu mi mzae alikuwa akikuja ni ile uende ukacheza nje ama nini, but mtoi wangu anakaa tunacheza na yeye nini, ataniambia kitu venye siku yake venye imekuwa kingine na ni ujinga, lakini namchezea tu chini zile za you know, okay we sawa, but anyway hiyo kitu
Yeah. Yeah.
But
Yeah, ni poa.
by the we ndio yenye ulinisaidia kufikiria hiyo kitu.
more cheki,
Ulikaa venye ulisema mzae wetu walikuwa, wazae wetu hiyo time walikuwa
so
My youth.
on their young, yeah, walikuwa youth, unaona, so imekaa ikatuma nifikirie nikaona life in another perspective
Yeah. Poa poa. Hiyo ni poa. That's why tunasema tuna exchange ideas.
hapo na hapo kweli.
Mwaf, kuna hiyo interview ya Mr.
Oh yeah, for sure.
Lenny.
Yeah.
Hiyo interview ilikuwa one among the nini watch the great content, but that shit ndo nilikuwa nimerelate nayo the most because it's like my life, yani the guy was living my life, man. Nikaona tu yani, mimi sijapata wa nini the nini ya kulelewa na my real parents, so I had a very turbulent childhood basically, so unaona.
Oh, yeah.
Na Mr. Lenny is like every face he was describing one ilikuwa almost the same as ile life nimelive, and I think that is the only episode ambayo nilicomment, and I think if you go back there you can see it. So I don't support violence in childhood.
Oh.
I don't have any respect for any man or any woman who beats a child, and in the name of ati namweka line, basically ati beating someone will make him straight ama will make him, you know, that is the
Amen.
Nani alikuraise?
yeah. I mean reason a relative basically tuseme. Yeah, a relative. It was a very turbulent childhood. Just ended up, I just happened to end up becoming responsible and growing up well, but it could have easily gone the other way. So I know you don't believe in God and all, but for me, I can attest there was some powers beyond me that were basically taking me, basically guiding me and taking me to protecting me and all. So, no.
Msala wanakukanyaga.
So story for another day, but man, Mr. Lenny's interview was one of the realest.
Yeah, ilikuwa dope sana considering that stima ilipotea and something just told us hii kitu hatuwezi cancel, tuende tu nayo.
Like stima ilipotea kabla afike, si ndio Ian?
Yeah.
Yeah, stima ilipotea kabla afike. So like, and even he's one of the reasons why vile ulicheki kwa hii, sijui kama umeona hiyo clip ya GK ile na unbox kikitu cha power, because I felt like that interview was so good, but the lighting did us so much disservice that I was like, hii kitu kama hiyo haifai kuhappen tena.
Yeah.
So that's why tukaget hiyo nini ya backup power ya at least nini stima ikipotea saizi tunaweza light up for as long as possible. But historical hizo ndo tunatafutaga, cause pia tunataka, cause utapata kaa saizi kuna 246 people watching.
It was nice. It was nice. Yeah. Yeah.
Out of these 246 utapata maybe over 200 were being beaten very badly by their parents. And alafu wanachukua ni normal, wanaifanya na watoi wao.
It's a very common thing. It's a very common thing.
Shida ya watoi wetu wa saa hizi, ushanotice wanasema ati juu ya social media, wa teenagers wa saa hizi wako na more anxiety than like 60-year olds wa kitambo. That means watoi wa saa hizi wako more prone to self harm than we ever were.
Yeah.
So raising kids right now is going to be harder. Kuzu mtoi ukimchapa ataanza kuquestion kwa unampenda, alafu ataenda online one mtoi mwingine na hangout na budake, ana do all this vitu na budake, alafu ibaki imeleta nini. So we have to break your cycle. Lazima tujue like yes things nini, but let's reduce the violence. Tucheck vile itaenda. So yeah.
Yeah. Violence is not actually, yeah. So I've been doing some work with, oh, nasikia echo mingi.
Eko ilikuwa Anthony Mwaura.
Echo nini?
Anthony Mwaura.
Oh.
Yeah.
So yani nakwambia, so from that background ni when I was a doki in Kenya, I did a lot of work with kids kwa gender-based violence, especially for kids. Now this thing, bro, you won't believe how common this thing is, man. Yani watoto kuchapwa. I've been doing a lot of work with the children protection, as just as a side thing from my main job, basically, to appear in courts, to write for them P3s, to examine them. Bro, children undergo a lot of torture and it's not a ticket to high exist. It exists and it is happening every day, and it is really bad because impact yake is not only short term, but these are things that sometimes it will affect you even to your adulthood. And as you say, one of the biggest causes of death among the youth now, by the way, ni self-harm and suicide. So yeah, so violence against children is very bad, man. That thing should be totally.
Yeah. Alafu imenikumbusha ile kitu ya ilikuwa nani, kuna best yangu alikuwa ananipatia hii story like vile budao alikuwa mtiaji, alafu mother alikuwa hype man wa budake, cause I think by that time they didn't know that it's dangerous. So ati buda alikuwa anamtandika, alafu mother iko kwa background iko nyongech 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 kwa kijaka ni kanyaga lizard jo.
Mwingie na left. Eh.
Mm.
Ati raha imetandikwa jo, mother iko nyon hadi anatandikwa.
Mm. Mm. Mm.
So kuna hiyo story, of course it's a sad story. Right now he thinks about it and he laughs about it, and yeye mwenyewe anatry ku break the cycle. But sasa kuna mse, kuna unaona ile story ni Robo alitupatia.
Mm.
Robo alisema alienda akamit mse fulani, budao aliokoka. So the dad used to be a drunk and what and what, got saved and became worse than he ever was as a drunk. Atira yeye kwena mkaga usiku anaenda anafunua watoi wake, akipata ni ma teenagers, anapata mtoi amestedi, anamwamsha, uko na fikra za kishetani, utaniletea watoto kwa hii nyumba.
Mm. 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 Mm.
Raila atandikwa jo.
Mm.
Take hizo, like you can't call yourself a father after vitu kama hizo. Wacha ni shout out wasawili Manase Mombi na JF, asanteni sana for the super chat. Hii dude of Nare na chiki saizi inaanza kufall asleep. So Mr. Rapcha, any last words utaambia raya kabla?
Yeah. Ah, naweza ambia tu raya, please tell a friend to tell a friend. Hiyo day manzee itakuwa fit sana kwangu, itakuwa fit sana pia kwa Iko Nini na pia kwa wale wase watakam.
Yeah.
So tafadhali ambia maraya, tumebakisha 3 weeks. So ikifika hiyo day at least kuwe na ka full house.
Yeah.
Mm.
Alafu kitu moja ile maybe ka hujaiwatch ile interview tulifanyaga na Rapcha, like one, apart from the humor he did about divorce and everything, he also talked about his journey to sobriety. And you guy leo lazima tukubig up jo.
Mm.
Like siwezi kudanganya, alcohol ilikuwa inakupeleka vibaya you guy. So to see how like you left it behind and whatever, even if I don't know if it's Jesus who made you leave it behind, like in anyone you guy ni sawa.
Mm. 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 Eh.
Because you guy kuna time ilifika ulikuwa unachoma. I think hiyo ni ile time maybe very close to the divorce, so ulikuwa na stress.
Mm.
You guy ulikuwa na drink, you used to drink too much.
Yeah. Nilikuwa nakata maji vibaya sana. So hiyo pia ndaongelelea hapa na pale, so ndaguzia guzia tu, si ati guzia guzia tu juu because unajua sahii tuko na generation ya maboi wale kama vile tu umesema stress level ni tofauti, alcohol pia ni tofauti.
Yeah. Yeah. Yeah.
Because saa maboi wa sahii wanaanza kukata maji wakiwa wadogo. Si tulikuwa tuna get ma 20s ndio tuanze kukata maji. Sahii tuko kwa generation yenye wanaanza kukata maji wakiwa teenagers.
Okay.
I wanna get introduced to alcohol and drugs and vitu tu mob kama nudity wakiwa watoi.
So umekuwa how long sober? Kwanza sijai kuuliza. Kwa sababu siku hizi nimekuzoea sober mpaka I don't even know how many years.
You guy, from 2017, hiyo ni miaka ngapi?
Sita. You guy, big up, man.
Sita, huh? Mm?
Damn, you guy, man. Big up, man. Najua like hizi vitu suti, 'cause let me tell you one thing, like fighting alcoholism is so hard that siwezi kudanganya you guy.
Eh.
Kuna time I worry about iraya tukienda place na kuna too much alcohol, I'm always like, damn, I hope we, cause and the reason why mu worry juu yako ni bro Mbigi. Bro Mbigi na pia Buddha, they struggled so much with alcoholism and they always went back. Acheki. But they never reached 6 years. Ilikuwa gawasewa like 6 months yuko sober, then anarudi, anatry kabisa one year, anarudi. So you guys, 6 years is very hard.
Ah, you guy.
And big up to you, man, because you see you're still funny, you guy.
Shukran, you guy.
You didn't need the alcohol.
Yeah. You guy, sa tunataka sasa kurudi saa kwa stand up saa vizuri, you guy.
Yeah, you didn't need it. Yeah.
Yeah.
Alafu kwa wase wengine hakuna mtu anakuambia tu wache nini, tunabonga juu watu wana struggle nayo, 'cause vile usemaga it's a disease. Some people inawamalizaga. Ira inaitwa Ian. This dude drinks but you'd never know. Like hii macho isikudanganye, ira iko sober as a motherfucker. Like nini, but kwako haijaikuwa a part of you.
Yeah.
Unacheki?
Na si kitu inaweza fanya ati I ni sabotage job ama whatever.
Kose kufanya kitu yote, kitu yote. So you see it's not a problem, but inasemekanaga mostly mushinda nikiripiti kitu, like if anyone in your family struggled with it, don't fuck with it, it's going to fuck your life.
Yeah.
Yeah.
Inamaanisha kwa system yenyu watu wako meant kukunywa. Nacheki.
Yeah.
Alafu kuna 'cause kuna raya uchoma hapa nje tu, alafu kuna nini.
Kuna mwenye hata akikam tuseme kama ni Rapcha hivi, aishie tu hii base ya kitchen, achape taught you guy, kurudi is a whole different person.
So Yeah.
Yeah.
So Rapcha, lakini kabla uishie kuna watu wameinsist maombi lazima tu. So patieni raya ichape maombi. So kwa wale wasota feel ni kama leo tumetoka mapema ni juu Rapcha lazima ahepe. So it's one of the things.
Lazima ni happen.
Hii raya lazima ihepe. Lakini you guy, big up. Tizi bado inaendelea, eh?
Tizi bado inaendelea. Kwa wale watu wote ambao wanaweza wana watch na wako hapa Kenya. Tukutane Nairobi Cinema tarehe 16, you guys, tarehe 16.
Yeah, lazima jo tutakuimbia. Vile musemaga, come with a friend, come with a lover, come with your family member, come with your pastor.
Tarehe 16.
Kuja hata na pastor jo, hii raya si kama mimi, haita enjoy Yesu kama mimi.
Kuja na wife na Gashungwa.
Yeah, jo. Yeah. Unataka wachapane huko ndani?
Mwaf,
Yeah.
before muende, hebu niambie hii kitu. Nilipata na mlami fulani kama nimevaa shati ya Iko Nini, akaniuliza Iko Nini inamaanisha nini na Kilami.
I think ni vile nani, chalia nani Haziwa nani amesema jo, Haziwa Betty, it is what it is. Yani ni ile yeah,
Yaani nilimwambia hivyo, it is what it is.
Iko ni.
like nimekwambia whatever I think, now deal with it.
Ni right.
It is what it is. Yeah, hizo zote.
Hapana, it is there what, man? It is there what?
It is there what, eh?
Alibambika na hiyo tisho, ananiuliza inamaanisha nini?
'Cause hata imenikumbusha kuna msee iko States ule ametoka kuchukua zingine. Anasema nakuja kuzichukua siku ya nini. So but wacha tusikie prayers za Mr. Rapcha. I think you have to start with real prayers, you guy, before
Oye Mwaf, Mwafrika, before hata hiyo maombi, kuna msee kuna msee anaongea hapo, and actually ndiye amefanya nikajoin life mara ya pili.
yeah. Yeah.
Juu alikuwa anaongea story ya familia and vile hakuwa na like hizo ma difficulties.
Yeah. Na budake.
Mimi ningetaka kusema like yeah, mimi ningetaka kusema kwa mtu yote kwa out there, like una feel ni kama life imefika mwisho, uko young, like usianze kufikiria ku give up.
Maina. Yeah.
Unaona wengine wetu tumejiraise, wengine wetu like uliachwa na wazazi hata kaa hujijui, unaona wengine uliachwa na wazazi kaa uko mdogo.
Yeah.
Mimi niko part of your system, unaona, na huko unajua life ita turn out aje baadaye.
Yeah.
Unaona umestruggle, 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 but at some point life ukuja inafunguka, na huwezi like ona future yako, unaona huwezi jua.
So usipate ati msee ati juu oh, mama yake amepass, babake amepass, then msee anaanza kuona ni kama hana future ama ni kama hana kwenye anaelekea, unaona? So msee mwenye ako out there like na unaona ati life imekupeleka imefika like umepoteza wazazi ama something kama hiyo, just keep pushing like unajua some of us like unaweza chukuliwa na uncle yako ama auntie yako na wasikulee vizuri, unaona? But still unaweza tu ng'ang'ana kwa maisha tu na ujue hata vile like hata kaa sasa mimi ukaweza niuliza like nilifika aje mahali niko sasa, siwezi kupea good description kwa nini. Juu hata sijui vile nilisoma, kusoma peke yake wenyewe sijui, unaona? Ili happen tu umesoma, umemaliza shule, umeingia college, umepata kazi, unaona like hivyo tu like hata una like kitu unaweza explain useme ati oh huyu ndiye alikuwa analipa school fees ama huyu ndiye alikuwa analipa, like vitu za happen tu like unapata tunang'ang'ana kwa life. So msee akiwa hapo like hawa si wa young like naona ati msee anajiua sijui juu ya mapenzi ama msee anajiua juu mama yake alikufa ama msee anaenda anaacha shule juu wewe ng'ang'ana tu, ng'ang'ana tu na uvumilie. Hujui kitu maisha yako ina hold on 10 years to come.
Sawa sawa. Wacha sasa tumalize na prayer. I think naenda kumute kila kitu. Sijui kama ni wa mute ama ni nini. Okay, wacha nisiwa mute. But sasa tusikizeni. Tumalizeni jo. Iga. Tunakamaliza, si ndio?
Tunakamaliza you guy. Naruka kwa ndimi. Haina haja niongee ati nini nini. Ni kwa ndimi you guy.
Ni straight to speaking in tongues.
Unajua ndimi ni zile
Hebu tu mute sababu tutacheka.
Okay, ni wa mute, eh? Okay. Si, lakini unajua kucheka yenyu pia inasaidia.
Baseketeza.
Na tunajua timu ya Greece.
Hao ndio waumini you guy.
Tunajua timu ya Greece.
So ni wa mute. Okay, wacha ni wa mute.
No, tungependa pia si ingie tuingie kwa maombi pia.
Yeah, okay. So nimesema sawa. Let's try to be as quiet as possible. Sawa, you get twende.
You get tunaanzaga na maombi, tunaweka nyoyo mbele, tukiweka nyoyo mbele tunaingia katika kiroho, tunaingia baseketa stegwintasa chimeledasa ianasa galamakasa balakaka ye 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 malvenya marasoras palavedisisi basketas kostakasas Lazarus rota ye kanisa amen uragale magesalia Petrosa develekasa ya ye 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 siopisa travelasa gianisisi oh ye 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 Alexandros Suritis Risa, oh Lord, Secretary Diosa, Galatas Guatasa, Gionamesa Dimitrisa, oh Lord.
Iko nene.
Geni first 11 ya Greece.
Ngoja, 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 ngoja.
Nini, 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 nini?
Ngoja.
Mimi niko na
Mpaka amekuja na handkerchief ya kulia hapo. Alikuwa amelia mbaya.
Yeah?
Jo, mwafu ni kwa mara mama ni kumoni.
Hadi hizo ma ehe.
Dude of Nare.
Yeah.
Dude of Nare. Hiyo ni the first 11 ya Greece bro.
Nimeisema yote baka masab.
Ike nimesikia Ian Sound.
Yeah. Alafu vile kuna anarusha sijui kanisa au anaendelea.
Ati kanisa eh.
Sawa, poa jo, tupatane next week.
Shukran.
Alafu kwa wengine tupatane pia December 16th. Iko nene.
Iko nene.
Iko
Iko nene.
Iko nene.
Iko nene.